Search 2023.
Oh yeah.
Habari gani? Karibu tena, karibu siku nyingine tena. Hii ni Sauti Search 2023. Mimi naitwa Haja. Kama kawa kama dawa, tupo hapa kwenye mchakato wa kuwapata washiriki ambao wataunda bendi ya Enoch Bella So Far So Good, au sio? Na wewe ndiye ambaye utakuwa unahusika moja kwa moja na kuifomu hiyo bendi. Tumeanza muda kidogo na unaelewa, kama utakuwa unatufuatilia basi unajua the way ambavyo tumekuwa tukipambana na hawa washiriki. Na finally tupo kwenye hatua ya kuwapigia kura. Siko peke yangu, niko na wajumbe wa staff.
Bwana, yule yule mjumbe tegemezi. Mimi naitwa Golden Golden, journalist Asolo Sankara, sura ya TV sauti ya redio, mtoto mdogo mwenye bahati zake. Nani hataki?
Hey.
Mtoto mdogo mwenye bahati zake ananigea pasi afu naipokea hapa. Mimi ni Nene ENT, Nene Entertainment, burudani kwa Kiswahili, kwa sababu hapa ndipo burudani zinazaliwa na zinaishi. Hey, karibu kwenye Sauti Search 2023, kama ambavyo mjumbe mstaafu mkuu wa leo Haja the Credible Upupu Bebe Bebe yote yake amesema.
Sawa ndugu zangu, tuko nao hapa na pasi na kupoteza muda, kama ambavyo nimekwambia, tunachofanya hapa ni kupiga kura za washiriki ambao wameshiriki kwenye Sauti Search 2023. Yule mtu mwimbaji ambaye unaona amefanya vizuri zaidi, basi utapata fursa ya kumpigia kura kupitia SMS, njia ya ujumbe mfupi wa maandishi, na nitakuja kukutajia namba zake, namba za kupigia kura hapo baadaye. Lakini awali ya yote tupo na wadhamini wetu siku hii ya leo. Bana, tupo na wadhamini wetu, tupo na Tabata Hotel, Dr.
Kama kawaida.
Tata pamoja na HR My Used Spare Part. Mimi naanza na Dr. Tata, huyu ni bingwa kabisa bwana, kingunge huyu wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Tata, na Dr. Tata yeye anapatikana pale Temeke Sudani. Ukifika zako Tandika, ukiulizia bwana Temeke Sudani sehemu gani bwana, hapo unatembea tu, hata pikipiki huwezi kupanda. Ukitaka pikipiki ni wewe mwenyewe kupenda. Sasa ukifika hapo utapata vifaa vya magari hizo za Tata, kubwa na ndogo, zote zinapatikana. Karibu sana mzee wa Tabata Hotel, maana wewe ni mzee wa makulaji, mzee wa
Naam, na ndio.
Mabatabata
makunywaji, mzee wa kuogelea bata fulani hivi kwenye swimming pool ambapo naambiwa hapo Tabata
vikao
Labda ni watoe wasiwasi ni kwamba maisha bila burudani hayajatimia, na ili upate burudani nzuri ni sehemu moja tu, Tabata Hotel.
ndo mwisho wa nyodo hapo.
Tabata Hotel ni hoteli ya kifahari ambayo inapatikana maeneo ya Tabata. Uzuri wa hoteli ya Tabata ni kwamba pale pana kila kitu, pana vinywaji, chakula pamoja na burudani zote ambazo unazifahamu, mpaka michezo ya watoto sometime huwa inapatikana pale. Kuhakikisha tu pale unapata burudani ambayo inakuwa kwa kiwango chako, na kama unahitaji kufanya mikutano, show na kila kitu kiko pale, na ratiba pale iko fixed sana.
kwako wewe ambaye unamiliki gari lako na kwa namna moja au nyingine linakupa changamoto, linakupa headache kwa sababu labda unakosa spare parts au unawaza wapi nitapata spare part ya gari langu. Hapana, usipaki. Tuko na HR Mayuzi Spare Parts, yeye anapatikana Ilala. Ukifika pale unapata spare part ya gari yako na unaiendesha gari yako, wanakufungia, wanakuwekea vizuri kabisa, una test vizuri na unaondoka ukiwa fresh kabisa kuliko ulivyofika.
Washiriki tunaenda kuwatazama sasa hivi, tulishafanya hivyo wiki iliyopita. Mambo yalikuwa vizuri sana hapa na watu walipiga kura vya kutosha sana.
Naam.
Tukielekea kwenye awamu hii ya pili, una kipi cha kuzungumza? Na zungumza pia na mtazamaji ambaye anatazama kuhusu umuhimu wake kwenye swala hili la kupiga kura.
Yeah. Oh, mimi moja kwa moja nianzie na swala la mtazamaji anayetutazama sasa hivi. Wewe unaitazama sasa hivi, umuhimu wako ni mkubwa sana kwa sababu ngwe hii ndo ngwe ya lala salama. Leo tumemaliza kabisa. Yaani tukitoka hapa tumetoka, kinachofuata, kituo kinachofuata itakuwa ni robo finali. Kwa hiyo cha msingi angalia yule mtu ambaye atafaa kuingia robo finali. Unajua uzuri ni kwamba tunavyoenda robo finali tunaenda kuchuja sasa kuelekea nusu, lakini pia hatimaye finali kupata wale watu wawili ambao wataenda kuunda hii bendi. Wewe bendi iko mikononi mwako sasa, na hawa ndo washiriki wa mwisho. Kwa hiyo piga kura kwa kuangalia tu ile beji mtu aliovaa ni namba ngapi, lakini namba moja kwa moja Nene ENT atatuambia.
Namba ambayo unatuma ujumbe mfupi kama ambavyo Haja Bebe Bebe amekuelekeza. Ukiangalia namba ya mshiriki hapo anavyoimba unaiona.
Kama ni 001, 002 mpaka namba zote hizo. Yule ambaye amekupendeza macho yako na unaona kabisa huyu ana kipaji, na huyu akiungana na Mr. The Bass Enoch Bella ataleta kitu kizuri sana kwenye ile bendi ambayo tunatazamia kuitangaza hapa kwenu baada ya mchakato mzima. Ni kupitia namba 0717792023. Unatuma ujumbe wako mfupi ukiandika namba ya mshindi ambaye unaona anafana, anastahili kuwa mmoja kati ya wanaband wa Enoch Bella Mr. The Bass, kwa jina ambalo wewe mjumbe wetu wa leo utaenda kulipendekeza hapo baadaye.
Andaa simu yako, andaa tu ujumbe wako mfupi wa maandishi. Baada ya hapo ukapige kura kumpendekeza msanii wako bora kabisa. Sauti Search 2023, macho kwenye kideo.
Karibu Dr. Tata Auto Spare Part. Sisi ndio mabingwa wa kuuza spare part za magari aina ya Tata kwa jumla na rejareja. Tunapatikana Temeke, Sudan. Wasiliana nasi kupitia nambari za simu 0765311838 au 0717028503. Karibu tukuhudumie na tukupe kilicho bora kitakachofanya gari yako ionekane kama mpya. Karibu sana.
Sauti Search 2023.
Ah, basi tupe vitu vya Tabata Chama.
Nani jina?
Huyo ni
Fire Voice.
Fire Voice.
Nimeona mguu ule, mguu wa Nyoshi Sadati chini kama una vima vima fulani.
Unawakawaka.
Unawakawaka. Sapato. Hatari.
Hilo ni mguu angevaa huyu.
Kutokana na bichi yako na misumari misumari ile basi.
Kwani nyinyi hamjaona nyimbo zote zinazokuja kuimbwa hapa ni za mahadhi gani? Si wananishawishi mimi walivyoona bichi. Leta maneno mwanangu.
Tupe vitu bwana.
Amsha baba.
Hapa pale spidi mshale boya kaa mbale hache nitawale. Hapa pale spidi mshale boya kaa mbale hache nitawale. Walitaka nipote sababu ya mziki wangu kwenye gemu nisote. Riziki anatoa Mungu kama kupata foleni, zamu yangu na itafika, maana Mola ndo paji na ipo siku hatanipa. Ukinipenda navocha mimi nitapenda unavokata, ukiniona sina maana chane live sio kunteta, na wapatia masomo napochana, fumba mdomo punguza malingo kimisi nifatege. Hata kama wakiungana na bado hatupati, nitapanga kama nyanya, nitakanda kachapa, sina mistari ya kubuni waga natolea kichwani.
Hebu nipe nyimbo ambayo unahisi sisi wote hapa tunaweza tukawa tunaijua ya mtu ambaye sisi tunaweza tukawa tunamjua.
Kwa sababu mwenyewe umeshasema riziki anatoa Mungu.
Tuchapie sasa kwenye riziki ya Mungu.
Ya mtu yote.
Nyimbo yani ya mtu ambaye unahisi sisi hapa tunaweza tukawa tunaijua.
Ile sio ya kwako.
Na ni nzima au
wewe
pande tu. Onyesha tu mauwezo, yani kama wewe ni ma voice kweli.
Nimepigwa msumari wa kichwa, mwili unangoja kaburi, maisha yamepiga picha, lega zimejaa vivuli. Najaribu hii maana.
Ushapigwa msumari wa kichwa mzee wenzangu.
Unajua ulivyoimba tu msumari wa kichwa nikajua umeisha.
Ndio msumari wa kichwa ndio huo, umejipiga nao mwenyewe.
Hebu hiyo, hebu hiyo. Hiyo hiyo, hebu. Chana hiyo.
Hiyo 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 hiyo.
Yeah. Juzi nilikuwa chenga sina kitu jua la utosi, sikuwa tana buku ya kujipatia msosi, ile kuchakalika tu nikapata vinoti, nikajisemea leo ngoja nivimbe kibosi, ile akili ya kupika kaka nyumbani katoka, nasema ni leo gali kichwani voice inafoka, leo upe mwili nguvu kwa vishkaki na vikoka, katoka mejikoki kuelekea ndani, ile kucheki nguo zote ni chafu jamani, heti kaza jisemesha zizote atafua nani, kweli ukipata pesa na una chechi sio tani. Yeah, nisimulie ama nisisimulie?
Simulia.
Simulie ama nisimulie?
Simulia.
Simulie ama nisisimulie?
Saving voice.
Mimi kwa sasa ndo nataka kusimulia sasa.
Kusimulie sasa, mbona utupe vitu?
Watu
Umetuamsha alafu umetuacha hewani.
Unataka kutusimulia
sasa.
Iliendaje sasa?
Mimi ngoma nyimbo mengi nayo mimi mwenyewe.
Basi simulia na goma lako sasa, tupe na goma lako.
Tuchape na goma jingine la kwako yani.
Yeah, nataka nionje kama yuko safi.
Na leo sitaki kuichezea hii nafasi.
Eh.
Kosa goli kali kwa penati ya kwanza ni modo, si lazima kutupia. Hatumi mkologo langi Mungu kamjalia, umbo lake dogo dogo, neno tembo unaochukia, akikutizama kwa nyodo lazima utafyata mkia. Muhuni sikubali, nitazidi kukoma na hamini, mwisho siku simba mkali hata za kifuani chichi msumari, hakicheka hadi la tamani ni mwite dali ne haitikie ya tabasamu likachanganya elimu nkaitupa mbali.
Anataka kosa
Hembu cheki huo mwanya kama shimo la kamari, kuunga hasi na chanya kawaka moto mkali na paka mesha tuna kama mehona hatari. Nipe love baby, nipe love yeah, nipe love baby, nipe love. Yani mtoto dodo dodo na uko nyuma ndembe ndembe, nampa kitu moko moko kama pipi helame, hana ngozi laini lips enda.
Star J, Star J. Mimi najua bana wewe vitu vya hip hop vitu vyako sana.
Nimetoka kumwambia vitu vyako hivi.
Bana.
Vitu vyako hivyo.
Bana shewa wananisingizia bana.
Inafidi hawa ujue. Hebu tuambie. Tuelekeze.
Anataka kunitia ubaya shehe wangu. Bana poa ndugu yetu bana, tunashukuru bana, karibu tena.
Poa.
Hamna noma.
Mbona mimi sijaongea?
Mzee wa Crazy Color.
Hawajaongea, wasikilize bana. Wasikilize jamaa bana.
Usikimbie. Ngoja ongee kwanza ndugu yangu, afu mimi kuna engo yangu moja hiyo. Nataka nizungumze na wewe ndugu yangu.
Si mzuri sana kwenye mahadhi ya hip hop. Lakini kwa ninavyojua mimi hip hop na kwa jinsi unavyodondoka, yani sijui, but tutaona kitu ambacho nataka nikifanya hapa hapa. Umejitahidi kwa nafasi yako, umejitahidi.
Ah, nikajua sasa labda kama nini unataka uanze kurap wewe sasa.
Hapa amejitahidi kwa nafasi yake. Mimi nikirap na rap kweli baba.
Ah.
Yani nikirap pale ya kaya, afu mwisho siku atajisikia vibaya.
Ataondoka.
Tupe kidogo. Tupe kidogo.
Tupe kidogo.
Ngoja sasa mwana, ngoja.
Hiyo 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 hiyo.
Yeah.
Umeona vyuma vinakuja hivyo?
Simulia.
Vitu vya Abuja hivyo.
Hamna kitu mwanangu.
Hamna kitu vipi? At least nimejaribu.
Hamna kitu.
Nimejaribu. Anania unawaambiaje?
Yeah, asilimia ngapi tu?
Ah, ajitahidi tu. Mimi kubwa nimependa kiatu chake kile cha Nyoshe Sadat.
Chana 0-0.
Asa si ndio vitu vyako.
Vitu vya Crazy Color, wewe ukimwangalia pale kuna njano, nyekundu, nyeusi, kijani, blue, athari
Yaani tafrani tu tunasema.
Kama nchi nchi gani?
Jamani, sikaamua yeye jamani.
Sawa. Vijana kumalizia.
Kanunua kwa pesa yake.
Bana Kevi.
Pendeza mwenyewe, bebi wake kamsifia. Nyinyi mnakuja tena mnamjaji tena.
Bana Kevi.
Mwacheni bana.
Bwana umejitahidi, umefanya vizuri kwa level yako, lakini umejitahidi, umefanya vizuri kwa level yako. Umechana, lakini mtihani ulionao, game unaoifanya huwajui wanaofanya hiyo game yako wanafanya nini. Yaani unafanya hip hop lakini haujui watu wa hip hop wanafanya nini. Kwa sababu nimekupa tu mtihani mdogo sana kuniimbia nyimbo ya mtu. Haujafika hata baa mbili ukapigwa msumari wa kichwa. Wanakuambia kwamba hauwezi kuwa nani bila kufahamu nani alifanya nini. So next time jitahidi kuwafuatilia wenzako, angalia wenzako wamefanikiwa vipi na wewe utafanikiwa sana. Thank you for coming. Next time.
Sauti Search 2023 Tabata Hotel, Tabata Hotel. Nimewaambia kwamba wanaopanda wanaojiwa, wanaoshuka pia wanaojiwa. Mwanangu namba 20. Karibu hapa bana. Woza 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 woza. Inakuwaje?
Poa vipi brother?
Zuka.
Mule mule.
Kama kawa.
Haikatai.
Unatoka na vibe, mimi naniaminisha kwamba umefanya vizuri kule, umepata comment nzuri ama ni nini?
Ya, comment yangu ameniambia nimejitahidi kidogo.
Okay, so changamoto ilikuwa sehemu gani?
Changamoto kwa nyimbo zangu kwenye kuimba.
Ila nyimbo za watu umefanya poa.
Nyimbo zangu nimefanya fresh, ila nyimbo za watu ndo sijafanya vizuri.
Umeimba ngoma ya nani na nani?
Nimeimba la Stamina ile Kabwela.
Bana Kabwela mimi ngoma langu. Hebu ulipitaje mpaka wakaona kwamba wewe bana wewe mbona kama vile tunaangaliwa hapa na TBC2 by the way, eh?
Kuna baadhi ya verse nilikuwa kichwani sijazinasa vizuri.
Zilikuwa zinatoka baba.
Zilikuwa zinatoka yani.
Kama ipi? Hebu twende kwanza.
Niimbe.
Fungua koo, fungua koo.
Yeah. Nimepigwa msumari wa kichwa, mwili unangoja kaburi. Maisha yamepiga picha, nega zimejaa vimvuli, dunia tambala bovu nalidekia kwa shida, nimejaribu kusolve bila kutumia fofiki. Natamani nisimame hili nione magharibi, chini yangu umesimama kama behewa litega, tamani kumwomba Mungu, shetani anazidi spidi me vizuri, vipapi na visaka vionekani ya nakula makapi vinono na vitamani, sina baba sina mama, chumi wangu umesimama kama le
Oya, oya, oya. Sasa wewe mbona unajua sasa?
Sauti Search 2023.
Oh yeah.
Sio kuzuri uko ndani, shida kaka.
Lia.
Watu
Natokea Vingunguti, naitwa Oseni.
Mahakama ya mbuzi kule. Haya, moja kwa moja hebu tupe ka freestyle kako kidogo.
Mapenzi ya miaka mingi yatoweka kwa meseji, tupendane bila kujali tutakuwa wapi kesho. Tangu tuchukiane hakuna lonimbia wimbo mzuri tena, ingawa gita hili ni sawa na lile.
Basi bwana, anaitwa Papii Kocha, mtoto wa mzee Nguza, ameshirikishwa na Melody Mbassa. Usiondoke bwana, usiondoke. Nataka unavyoondoka kwenda mahakama ya mbuzi waahidi bwana, wewe ndio mwakilishi. Unaenda kufanya nini ndani?
Mimi ndo namba 1.
Asali zipo mo au mzinga tu wa nyuki mkubwa huo?
Mjomba asali.
Leta asali.
Asali,
Leta asali.
Asali hivi unatokea wapi? Kweli.
Nguti huko. Kwa bwana kumbi la moto.
Tupe mwanangu asali.
Nashindwa lala nikiwa mbali nawe, nashindwa kula nisipokuona, najiona gafala nikiwaga nawe. Ohe wala tiba yako napona, nyo togeshane lazizi.
Asali.
Umetupeleka
Unajua tukuoni vizuri. Nataka hiyo kofia ilegeze kidogo ili nikuone. Sasa mambo si
Kwani haiwezi kutoka hiyo asali?
Au itoe tu asali.
Itoe tu asali.
Hivi mnajua kitu alicho nacho?
Asali si wewe hapo mzee.
Atoe kumbe na pampiki hedi. Aje kwa mengine hapo.
Kwanza nyinyi mmesikia alicho nacho asali hivi?
Baibuda ni kama tupeka Zanzibar.
Fulani hivi.
Na Solo Huseni.
Piga mwanangu, piga vizuri. Yaani piga mwanangu kila mtu.
Piga, hebu tupigie nyimbo ya mtu. Mimi naona kama una kitu.
Kila siku ninapoamka, napoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami ipo siku ataletea.
Sasa kitu kingine asali nilichogundua, una wasiwasi. Unatetemeka. Yaani unaonekana wewe kujua kuimba unajua sana. Ila huko kutetemeka ndo kutakufelisha. Toa wasiwasi, fanya tu kama unamwimbia demu wako ndani.
Inawezekana kwa staili yake ya kuimba kutetemeka. Labda staili mpya ya kuimba hiyo kutetemeka.
Yaani pamoja na kufanya hivyo vitu hapa, kuna kitu nitakiomba ukifanye. Na maana ukikifanya sijui, lakini na imani kuna kitu una kitu nacho wewe. Hebu imba kwanza. Imba tena kitu kingine.
Imba tena hiyo nyimbo ulikuwa unaimba sasa bila wasiwasi.
Kila siku ninapoamka, napoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami ipo siku ataletea, nami niwe na vyangu niepuke ya walimwengu. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu wamuishi kusema, na misijari yenu maneno, mwanadamu amezaliwa nasema. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu wamuishi kusema, na misijari yenu maneno, mwanadamu amezaliwa nasema.
Asali hiyo
Hey, oh, oh.
Hivi
Yo, maneno yetu sisi ujali huku mwanangu.
Asali hivi unajua tarabu yoyote kuimba? Tarabu gani ambayo unajua kuimba?
Ya Omari Kopa.
Hebu imba.
Mpe kitu hapo.
Tupe bwana Omari Kopa.
Hae, oya, e, oya, e. Hae, oya, e, oya, e. Fagilieni jamani, fagilie kichempati.
Hatari.
Si unanielewa eh?
Moto tawaka.
Yaani sawa unaimba lakini kuna kitu wewe ulikuwa unacho, yaani una Arabic scale kwenye koo yako. Yaani safi sana yani mimi
Unaimba kasida eh? Unaimba kasida?
Lakini umepita madrasa.
Sijaenda.
Safi sana mwanangu.
Yaani mwanangu unatuaminisha Vingunguti kuna watu. Vingunguti kuna watu. Inabidi matangazo apite sana Vingunguti.
Mimi naamini Enoki ukimwacha huyu alijakopa au mzee Yusuf anamchukua.
kwa hiyo level yako
Yaani ndio maana nikamwambia
Au Mwinyi Mkuu Zanzibar namchukua.
Kuna kitu ambacho yeye alikuwa nacho lakini muda wote yeye anacho lakini hajui kama anacho hicho kitu. Lakini umefanya kitu kizuri, fanya kitu kizuri sana. Umenifurahisha, lakini najua tutakutana tena, tutafanya vitu vingi vingine. Tuone wapi ambapo unaweza
Shukrani.
Karibu sana.
Bwana Asali, mimi tutakutana tu Vingunguti mwanangu.
Oh,
Big time.
karibu tena.
Oya, mi niseme muongo ndugu yangu.
Huyu mkali.
Mbona kwenye taarabu akikaa anakuwa na fiti. Wallahi tena yani hata kama mtu siko
Umeona huyu jamaa? Huyu jamaa ana uoga tu.
ni muoga, anajua.
Ni uoga tu lakini ni bonge moja la yani.
Mzuri
Kwa nini watu wengi wakifika pale wanatetemeka? Wewe sio mtu wa kwanza unajua. Ame bwana nimefika pale unaona da majaji pale stage ile na nini. Why?
Macho tu, macho ya majaji, uoga pia we mwenyewe ukijiwekea uoga ndo hivyo.
Lakini wewe Asali ulijipanga vizuri.
Yeah.
Sasa kule ndani wako majaji. Hapa tuko wanaume tu. Pia tena vocals zingine wakikuona inawezekana wakasema hebu tena tumuite huyu.
Okay. Kila siku ninapoamka, napoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami ipo siku ataletea, nami niwe na vyangu niepuke ya walimwengu. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu wamuishi kusema, nami sijali yenu maneno, mwanadamu amezaliwa nasema. Kikicha ni maneno maneno, wenzangu wamuishi kusema, nami sijali yenu maneno, mwanadamu amezaliwa nasema.
Unajua inaitwaje hiyo? Hiyo inaitwa kupata kuna Mungu, tafuta kuna ulazima, ndio hiyo.
ya Mungu. Kweli.
Niko real, yani una uwezo mzuri sana. Kama Baibuda fulani hivi ulishapita madrasa?
Hamna, sijawahi
Kabisa.
Yeah, sijawahi pita.
Basi haina noma, kila la heri, tusubiri majibu ya majaji, lakini vile vile endelea kufanya mziki wako, unaweza ukafika sehemu ambayo unataka, au sio?
Haya, shukrani.
Mashindano yako vizuri na yanaendelea vizuri. Mimi ni kama judge, nitajaji kwa kile ambacho akili yangu na kwa uzoefu wangu ambacho ninakiona kiko sawa, lakini pia na nyinyi mna nafasi watazamaji wa TBC kwamba huyu kwetu sisi ni bora na sisi majudges tutachagua nani bora. So tutachanganya hizo kura, washindi watapatikana.
Sauti Search 2023.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, wewe umekuja hapa Tabata kuonyesha kipaji chako, sio?
Sawa.
Mimi nataka uniambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Tajwid Salim.
Tajwid Ah, Matumbi.
Tabata Matumbi.
Wewe unaimba miondoko gani?
Mimi nipo kwenye Bongo Flava.
Ah, okay, tupe kidogo bwana.
Haya mapenzi yamenishika kunako umeniweza. Hivi ni nini mbona nashindwa kando yako kukutoka kabisa siwezi.
Basi basi usio ukalia baba.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Tanga.
Ah, mapenzi alipozaliwa.
Anaweza sawa.
Mganga kama nakuona
Uvaji umeutoa wapi? Unyama fulani.
Walipupa.
Umejipata?
Ni mimi mwenyewe tu brand.
Umezingatia brand wewe. Safi sana. Sasa hebu tuimbie wimbo wa mtu ambaye tunaweza tukawa tunaujua.
Wimbo wa mtu.
Au utakuimba wimbo wa nani? Mambo unauliza wimbo wa mtu.
Ngoja nifikirie wewe
Ai.
Ah, mpaka ufikirie babu.
Touch win.
Mbona afu utachudi kama yupo?
Touch mimi.
Yani kama hayupo yani.
Yaani kama hapa kuna mtu mwingine sio yeye.
Yani kama afu ataka na kuangalia.
Wimbo wa mtu.
Huyo blandi, mablandi ndio
Touch bora mimi ni
Tafuta wimbo mzuri wenye idea sinajua.
Sawa.
Touch win.
Tafuta twende.
Ngoja tukusikilizie. Touch win sasa.
Sasa kama hauji.
Ala nyimbo zote hizo wasanii wote. Wewe msanii gani unamkubali?
Mimi. Rayvanny namkubali, Jay Melody namkubali.
Basi imba nyimbo yao hata mmoja hapo. Utawaangusha sasa toba.
Mwambieni nampenda bila yeye mi
Au unaita
Sasa usiimbe kama, usisimame kama gogo hivyo.
siwezi.
Mwenzako anaimbaga amesimama hivi. Mwambieni a. Hebu sasa nyumbulika, wewe ni msanii.
Tupe kidogo sasa, tupe show, yani tupe show.
Sure.
Tupe show baba, tupe show.
Mwambieni nampenda, bila yeye mi siwezi.
Easy.
Mwambieni nampenda, bila yeye mi siwezi.
Sikiza Touchwin, mimi naona bado umeganda. Yaani
Simtaji jina anajijua.
fanani unachokiimba na wewe unavyo move. Unaona sauti yako naisikia kinanda. Sasa na wewe sasa utamfanyia show kweli mtu hivyo?
Niwe na
Vitu fulani.
haina shida. Nianze.
Anza, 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 anza.
Wewe maliza tu. Maliza usianze, maliza.
Anza mzee.
Mwambieni nampenda, bila yeye mi siwezi. Mwambieni nampenda, bila yeye mi siwezi.
Yaani mimi ninachotaka wewe ufanye.
Eti simtaji jina.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mimi ninachotaka ufanye wewe hujanielewa. Unaona unavyofanya wewe? Hizo ni step fulani hivi ukiwa chekechea. Hizo unazocheza au za kumwaga maua. Perform. Yaani wewe mimi nikupe hela yangu niimbie unafanya hivyo. Sinakwambia unirudishe hela yangu ya show.
Iwe nacheza au kivipi?
Yaani yeye uwe una njoo.
Ikiwezekana
Tachiwini unatupotezea muda.
Hapana, hapana. Hapana.
Anakwambiaje huyu?
Aniambie. Mwambieni nampenda, bila yeye mi siwezi.
Sasa
Unamchosha bure Tachini.
Mwambieni nampenda, bila yeye mi siwezi.
Acheni mwanangu, mimi Touchwin mimi na jambo langu nataka.
Eti simtaji jina anajijua. Bwana mimi ninazo za kwangu.
Hatumwambii, hatutaki.
Si tu nataka tusikie za mpaka hapo tushakusikia ujue. Sema mimi nilichokuwa nataka nione tu kama una uwezo wa kuperform kama hivyo, maana huu mchongo ni mkubwa ujue. Unaweza ukapata show ya Enoki kakuchukua unaenda kupiga show kwa rais, unakaa kama mlingoti hivi. Na kwa nyimbo ya nani ya taifa au mapambio ya kanisani.
Mimi namshauri bora arudi tu kwenye brand tu mwanangu. Rudi kwenye brand tu mwanangu, nesi itakutoa sana hiyo mwanangu.
Yaani gani kakuyovaji? Hapana mwanangu, mimi kaka naomba Mungu sana. Yaani naomba Mungu muziki yaani unitoe. Mimi naomba Mungu sana.
Sasa unaomba Mungu mziki ukutoe.
Yaani napambana.
Kwa ajili ya muziki mwanangu, uongo.
Fanya mazoezi mwanangu, au sio? Fanya mazoezi fresh.
Mimi napambana mwanangu.
Sawa mwanangu, wewe pambana.
Kwa ajili ya muziki.
Kwa ajili ya muziki.
Fanya mazoezi sana.
Napotoka ni sehemu ngumu sana. Yaani napambana ili niangalie nyuma na si toboe, yaani siombi Mungu nitoboe ili nimkomoe mtu.
Toboe.
Ila natoboa ili nijenge familia yangu.
Unatoka wapi uko Mtwara watu kuitwa watu?
Tanga.
Hamna
Mtu wa Tanga, Tanga sehemu gani?
Tanga Bumbuli huko vijijini.
Abumbuli kumbe.
Mbuli.
Do.
Kuna mheshimiwa Jenerali Makamba huko, Bumbuli huko, jimboni kwake.
Sasa Tachini, mimi bwana, kwenye kauli zako hizo, yaani mimi huwa napenda sana kuzingatia kuona ni ndoto yangu kumuona kila mtu anafanikiwa.
Afanye mazoezi. Nataka kunini? Ana kitu.
Sasa fanya kitu kimoja, mchawi bwana wa muziki ni mazoezi.
Mazoezi tu.
Yaani hata kama Mwenyezi Mungu alikushushia kipaji vipi, usipojiongeza kuongezei. Kwa kikubwa fanya tu mazoezi, yani jitahidi sana kwenye mazoezi hapo. Fungua ile lako likae. Tengeneza mnyumbuliko. Tengeneza hiyo vocal yako, ni ukimwimbia mtu yoyote, hata kama ukimwimbia mtoto, unajua mtu wa kwanza kupenda muziki na ndo shabiki mkubwa ni mwanamke na mtoto. Kwa ukiimba vizuri, hata kumwimbia tu mtoto akasikia, utasikia mama yule pale kaka anaimba vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo jitahidi, fanya mazoezi safi.
Hakuna shida, mimi nashukuru kwa sababu hata nyimbo ninazo nyingi sana kwenye daftari, nimeandika nyimbo nyingi kibao.
Unaweza ukajaza nyimbo kibao.
Nyimbo ngapi unazo?
Bongo Flava ipo kama 27 hivi.
Ngapi? Ndio nyingi hizo.
Safi, safi.
Sasa sikia sasa.
Unakuona unaimbia nao maskani ongo.
Moja mimi nakulipia ngoma moja kwa Mafia. Sawa? We fresh. Subiria pale chini nakulipia ngoma moja kwa Mafia, uanze kurekodi kabisa. Sawa?
Asante kaka.
Haya.
Akitoka tu mkabe nipate na mimi hela ndugu yangu.
Sauti Search 2023.
Karibu Dr. Tata Auto Spare Part.
Sisi ndio mabingwa wa kuuza spare parts za magari aina ya Tata kwa jumla na rejareja. Tunapatikana Temeke, Sudan. Wasiliana nasi kupitia nambari za simu 0765311838 au 0717028503. Karibu tukuhudumie na tukupe kilicho bora kitakachofanya gari yako ionekane kama mpya. Karibu sana.
Haya mapenzi yamenishika, kunako umeniweza. Hivi ni nini mbona nashindwa kando yako kukutoka kabisa, siwezi kukuacha, wangu moyo wendo umeuteka. Tukizungumzia mapenzi ni maliziano ya watu wawili.
Tunapozungumzia mapenzi ni maridhiano ya watu hawa wawili. Umeona bana eh? Ni historia kweli imewahi kutokea nini mwanangu, umeteswa kwenye mapenzi?
Hajawahi kunitokea. Hii imenitokea kaka.
Ushapigwa tukio gani baba?
Nishapigwa mtama mpaka sasa hivi bado sijatafuta. Yaani nipo kwenye harakati za kumbembeleza.
Oya, kumbe juzi tu kidonda kijapona.
Akijapona sijafanikiwa kumtafuta mwingine.
Alikufumania ulimfumania?
Yaani maneno ya watu tu, yeye ndo kafuatilia sana.
Alafu nyinyi ma handsome boy mwanangu, nyinyi ndio hivyo mnaletewa zengwe tu mtaani kwamba yule bana ana magari na magari, kumbe sio kweli. Kwa hiyo unafanya jitihada gani za kumrudisha kwenye empire yako?
Nitamsikiliza, kama akigoma siwezi kulazimisha.
Sasa mtungie hata ngoma moja hapa umwambie kwamba mama, haya ni maneno ya watu.
Ngoma kama nikamrekodie nimuonyeshe hao.
Yaani muimbie tu hapa, si nyinyi wasanii mnafanyaga freestyle, mwambie mama haya sio kweli, watu wanazungumza tu. Akuangalie unajua kupitia TBC2.
Mimi hapo kaka nitashindwa kwa sababu bado idea haijanijia, ila nipo kwenye idea kwenye nyimbo nilizoandika.
SR.
Ndi SR.
Tupe basi mistari.
Utasikia wanasema sifai kuwa nawe, wanasema ili tuachane.
Nyimbo kama umenitungia mimi mwenyewe wanasema sifai kuwa naye, lakini ndio hivyo nafaa. Hasa wewe unaenda ndani moja kwa moja. Haya, tuahidi unaenda kufanya nini na tutegemee nini huko?
Namwomba Mwenyezi Mungu tu ajalie nipate ushindi.
Sawa. Bana, sema ana unyonge fulani hivi.
Hamna, ni maisha. Nisikizeni niwaambie.
Hiyo hiyo maisha Ni kweli.
Ni maisha. Hii ni hustle.
Wewe hujajua.
Kawaida.
Kitu ambacho mimi hujajua mimi mtu aliyeniumiza.
Kwa mtu yoyote.
Mimi unyonge ndio ambao umenifanya mimi niweze kumjaji. Umeona?
Ushamjaji, umemjaji vizuri.
Ndio kitu nilichoona imenigusa. Wewe
SR.
S
SR.
SR unajua anapotoka wewe.
Unatokea wapi?
Weka mic hapa, mradi S R.
SR.
S R.
S R.
Unatokea
S R.
Nikisema S sema Nikisema S sema Tupe vitu.
R. R.
Asa R unatokea wapi?
Mimi ni mzaliwa mkoa wa Geita. Ila mziki nilianzia Zanzibar na video yangu mtandaoni.
Okay.
Mtandaoni.
Sasa wewe hapo sasa hivi umetoka Geita au umetoka Zanzibar?
Nimetoka Zanzibar.
Toka Zanzibar.
Sawa.
Ndio.
Tupe vitu mwanangu.
Natamani kumwambia ila naogopa atanikubalia, maana ninauza mboga mboga, nyumbani kwao kuna pesa, nami masikini tu, sivai kupendeza, nguo zangu ni viraka tu, nyumbani kwao matajiri, nyumbani kwetu masikini, nyumbani kwao kuna gari, kwetu sina basikeli. Nikimwambia
Hebu tuimbie wimbo wa mtu ambao unahisi sisi tunaujua. Wewe unajua wimbo wako. Tuimbie kwanza wimbo ambao wa mtu ambao unajua sisi tunaujua.
Tunaujua.
Imagine upo jangwani umepotea, mchana juani unatembea, utokako ni mbali, uendako ni mbali.
Malangamia mbebaji akatokea na kukushusha mzigo uliokulemea.
Ona SR.
Bwana.
Unajua unavyo perform wimbo wa mtu, sawa? Kuna namna ya kufanya wimbo wa mtu tukuelewe hata kama unaimba kiwewe.
Ndio.
Alafu usanii pia ni package, sio tu kuimba. Lazima kuwe kuna vitu pia.
Yeah.
Sasa usikae hivyo unatuimbia afu umeganda.
Nakuelewa.
Jangwani umepotea afu Jangwani umepotea hivi.
Jangwani ukipotea unatembea,
Naweza kuimba na
Yaani onyesha vitu, unaweza ukasheki, unajua unaona kama unaweza kusheki ujue.
unacheza.
naweza kusheki ndio.
Na wewe ucheze. Cheza.
Sasa imba huku na sheki hapo.
Shake hiyo. Kibo, kibo fantante.
Weka mic.
Hapo hapo na
Hebu weka.
Unaimba huku na sheki.
mic yako. Kibo, kibo fantante. Nimengo ah.
Ah, Jackson wa Zanzibar huyo.
Wewe. Sara wewe.
Sasa unaona. Sasa ungekuwa unaimba bila kusheki kwenda mbali, unasheki pale pale unaimba, unasheki kidogo, unagusa.
Oh.
Unajitiza tikisa hivi.
Imradi sisi unajua mtu anapokujaji anaweza kukujaji kwa kuimba, mwingine akujaji kwa kucheza.
Ndio.
Unajikuta unapata pointi kwa sababu ya kucheza.
Sana.
Unasikia hata makomando kakuona kakuchukua kina Muki.
Ndio.
Yote Mungu mengi kuku ni mayai bwana.
Sawa sawa. Ingine nifanye kipi na wasubiri?
Ndio unaimba sasa huku unafanya vitu vyako.
Hapo ngoja niimbe. Mapenzi yanautesa moyo, yanaumiza moyo, yanautesa moyo. Maumivu ya mapenzi sitosahau yalivyonitesa.
Sasa
Uchungu wa mapenzi sitosahau nilivyoteseka.
wewe
Mapenzi yanautesa moyo, yanaumiza moyo, yanautesa moyo. Maumivu ya mapenzi sitosahau nilivyoteseka.
noma SR.
Naam.
Mimi unajua kwa nini kilichonishtua nikaona kwamba utakuwa unaweza kusheki jina lako kwanza la Kiingereza uje. Nakwambia SR wewe unachukuliaje? Wewe unacheka na naongea vitu vya maana. Jina lako kwanza la Kiingereza. Yaani ungekuwa hujui kusheki ningekutoa vyeo sana mwanangu.
Ndio. Yeah.
Yaani ungekuwa hujui kuyarudi. Unajua kuna vitu vyako fulani. Nilikuona unatikisa moja hivi nikasema ah, mtoto mbaya huyu.
Jamaa yumo.
Anaweza kumlaza mtu.
Ndio.
Bana fresh bana.
Sasa
Poa mwanangu.
Umetisha.
uko ndani kwema si kwema? Ndio.
Kipi ambacho kimekusibu mpaka unasema kwema si kwema?
Nimeperform hapo, nasubiri majaji. Wameniambia fanye hivi, nimefanya kila wanachokisema. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu tu ajalie.
Sisi kuna sauti tunaitafuta. Enoch Bella the Base kwa kushirikiana na TBC2 tunahakikisha tu unapata yale yaliyo bora. Washiriki wanapita hapa bwana kwenda ndani kujinadi sera zao kama sio nyimbo zao. Karibu sana mshiriki namba 15. Bro, kwanza umevalia Gucci, umependeza sana brother.
Asante bro.
Mimi nimependa brandi.
It's okay.
Sogea basi, sogea kidogo. Wewe kaka kigumgumu kama mwana hip hop hivi. Unaimba hip hop nini?
Amna, mimi naimba Bongo Flava.
Mapenzi kidogo.
Ya mapenzi.
Mapenzi.
Ya mapenzi.
Ongeza sauti basi kidogo.
Mapenzi, mapenzi ya.
Sauti fulani ki gentleman.
Okay.
Wewe unaitwa nani baba?
Bwana, mimi naitwa Sila Melody.
Sila Melody.
Yeah.
Una melody?
Yeah, na melody fulani hivi ya.
Ndiyo, basi tupe kidogo ma melody.
Penzi usigeuze vita, mwisho wa siku nkalialia, aibu kila ninapopita, mtoto wa watu nikajifia, wendo wangu sinyolita, hatamu yangu minajilia, penzi zidisha kwa lita, wengine usije kuwapatia.
Unatokea wapi?
Natokea Ruvuma, Tanzania.
Ruvuma. Umetoka Ruvuma sasa hivi?
Ya, nimetoka Ruvuma, Tanzania.
Sasa Ruvuma Tanzania, yaani ni kama hapa tuko Kenya, sio wapi? Yaani nimetokea Ruvuma Tanzania.
Ruvuma ziko nyingi bana.
Unachanganya. Sasa anachanganya watu unajua sisi bado tuko Kenya ujue.
Nimeshakwenda Cape Town, kuna sehemu panaitwa Ruvuma.
Ruvuma. Sasa haki tunasema nimetokea hapa hapa lakini Ruvuma.
Hapa hapa wapi?
Sasa
Hapa ni Tabata.
Baki mtu akisema hapa, baki hapa mtu afahamu Tanzania, ila kusema nimetokea Ruvuma Tanzania, watu hawajua kujua basi hapa tuko Kenya ujue.
Yaani anakuonyesha kwamba yani Ruvuma yangu mimi sio ya Cape Town. Ruvuma ya
Sasa Tanzania.
Eti ule wa Tanga anaitwa nani?
SR au?
Sasa sawa. Nani Touchwin.
Hivi unamjua Touchwin?
Touchwin Touch namtambua vizuri Touch.
Touchwin.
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 Touchwin, Touchwin simtambui ila
Mshiriki alitoka hapa.
Touchwin.
Anaitwa Touchwin.
Amechapa ujue nguo fulani kama ya kwako
Kama
Kama hiyo.
hivi.
hiyo yani.
Maana hili shindano limedhaminiwa na mtu fulani au inakuwaje, au kuna kampuni imeingia.
Hawezi kuwa jamaa yuko chini huko, ambaye bwana vaeni bwana mkienda juu.
Vaeni bwana.
Anawapa.
Tunapitisha matangazo ya watu hatujui hapa.
Sisi hatujui.
Ndio maana inabidi niulize kidogo utachini unafahamu.
Wewe umesema unaitwa
Naitwa Sila Melody.
Ila
Sila Melody. Hebu tuonyeshe kwanza vitu vyako mwanangu kutoka Ruvuma hiyo.
Napenda nikikona, napenda unavyonipa penzi, napenda uzuri wako, napenda hizo zako pozi, napenda nkikushika, napenda ukimfanyia masaji, napenda rangi yako, napenda hizo zako pozi, mpendo la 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 la, hata wanite fa la la la, kwako nisha la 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 la. Ah, akifuani la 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 la, nibebe kwa machela la la, unapendeza ukivava. Ah, zidisha kunitachi tachi tachi, oh yeah, zidisha kunitachi tachi tachi tachi.
Oya mwanetu wa Ruvuma. Hivi umetoka Ruvuma town kijijini?
Nimetoka Ruvuma Town, Songea.
Ndio maana nikaa najiuliza haya mambo ya massage kayajuaje?
Kayajuaje masaji afu mwanangu?
Mwanangu una energy, nimependa sana unavyo perform, una energy, yani una hasira.
Oh.
Kwa hiyo nataka kumaanisha watu wa vijijini hawajui massage ama?
Sasa mtu wa Ruvuma, mtu wa Ruvuma atakuwaje?
Una energy lakini.
Eh.
Hebu tuimbie wimbo wa mtu.
Nataka kumaanisha kwamba watu wa vijijini hawajui massage.
Hello mama.
Usifunike hivyo, usifunike mic hivi. Shika chini.
Shika vile vile tulivyokuwa umeshika.
Sio kwanza ndo black mwenyewe ndo black
Sasa si sauti sasa, wewe
hivyo.
Kuna mwingine akiimba kama sikio hapa, yeye dakika hapa ndo.
unamsikia.
Ile sasa.
Hello mama.
Angalia, angalia suppose hiyo.
Leo nimepata kisimu cha kuhazima, nikaona tangalau nijue hali yako vipi, uko salama?
Toa
Yanazumuni nijue kama kumzima, hadi nimesahau ashikamo heshima yako. Ingawa mambo bado magumu, ila sijachoka napambana. Ulini si vya kudhurumu, ni makosa kwa Rabbana.
Bana baba.
Achunga wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi na poto wazidi kuniambia kila kukicha, mimi mwanao, ipo siku ntatobo. Nilisigaga mjomba Isa yule fundi mbao, tayari ameshaoa, ila yote 9 10 mwanao, moyoni na doa la kuwa mbali nawe mama. I love you, nangaika ili kesho nkutunze mama. I love you, I say I love you mama, mama. I love you. Miezi 9 tumboni, mateke na utundu ulinibeba, ukajitwisha mgongoni, yale mateke ya uchungu ule waleba. Nikisema nikusifie, sifa zako siwezi maliza, ninachotamani usikie.
Sila. Bwana
Mama, I love you.
una hasira, una hasira.
Mama, I love you.
Yaani Sila una hasira. Yaani Sila una hasira. Mwanangu mimi nilichopenda kwako sana, unaweza kana vitu vyote nisivielewe. Hiyo brand yako ndio mfano sielewe, lakini energy. Unaona anavyoimba, yaani Sila anaonekana hana mazoezi. Lakini anavyoimba unaelewa anachokimaanisha. Unajua kuna mtu anaweza akaimba kuna sehemu akashindwa kufika, akawa kama waimbaji mnasema akawika. Lakini ukaona kabisa huyu alikuwa na lengo la kuimba kitu fulani. Unaelewa? Msione kama nampamba kwa sababu labda mimi sijatokea Ruvuma.
Nimekuelewa.
Lakini najaribu kueleza vitu ambavyo
Nimekuelewa.
juaje labda.
Labda mkoa jirani jirani pale umetokea
nimeviona kwa ndugu yangu.
Labda
pale.
Hamna, ametoka
huenda mtoto wa mjomba wako.
mbali wewe. Mimi
Mimi nimependa kuwa napiga chorus. Hebu mama.
I love you.
Hiyo ndio napenda mimi hiyo. I love you.
bwana mimi upande wangu mwanangu umejitahidi kwa level yako, ila mazoezi mzee wangu. Mazoezi ni kitu muhimu sana kwa msanii. Kitu muhimu sana. Ila ukiweza mazoezi, kwa sababu hata kuperform unaweza, yani haugandi kama gogo. Mzee wangu una move nini? Unaonyesha vitu fulani, unatuteka kihisia. Ndio maana unaona kuna watu wamepita hapa hawajaimba muda ulioimba wewe. Unajua umeimba muda mrefu. Una kitu. Fika mbali. Sio mbali mbali. Sijui ndugu yangu hapa.
Akikubwa msalimie mdhamini wao na pesa fulani akishuka chini huko.
Ambaye tayari tushamjua, tumemgundua.
Bana, kwa upande wangu mimi fanya mazoezi tu mwanangu, au sio? Wewe una kitu fresh.
Pambana mwanangu, confidence unayo, una uwezo wa kuonyesha ulicho nacho. So ukija tena uonyeshe zaidi ya hapo ulipo. Haina no.
Kila la heri bro.
Sawa, alhamdulillah.
Bana, salama kweli kaka?
Salama kaka, salama salama.
Unanitia mashaka shaka.
Hamna mashaka shehe wangu.
Tuko vizuri Melody.
Tuko vizuri.
Ananipa mawazo mpaka nashindwa kula. Hata nikila mwenzo siwezi shiba. Na usiku nkilala nashindwa na
Basi basi basi, usije ukashindwa ndani tena ukashindwa kuimba. Naona umekamia kweli kweli. Unahisi tutatoboa?
Nahisi natoboa, naweza.
Eh bwana, yeye amesema anahisi anatoboa na anaweza. Ngoja akaiwakilishe vizuri Kibaha maili moja. Eh bwana, safari njema mzee.
Asante.
Bwana, mambo vipi mwanangu?
Poa poa.
Kama kawa.
Esh.
Unaitwa nani?
Naitwa Kiss Boy.
Kiss Boy. Unatokea?
Kibaha maili moja.
Kibaha. Sawa, karibu sana.
Mboni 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 na Tanzania wa Ali milionea wa malavio oh, ila wiwi kwa vile nitaishi na wiwi. Mimi love, mimi love. Ona nana kiniacha mi sheri tabaki na nani? Mintalia lia, mintalia sana.
Baba, umetisha.
Fanya kitu washangae kipenzi changu, waje uko tofauti na wale walionijaza asila ndani ya moyo wangu. Wambie hatuwezi kuachana, kwani baby unaonaje? Watu wakiona tusema si tunaongeza mahaba, hivi watatunaje dia? Kila nachosema akiwezekani kwa sasa, niko na wazuri ili linaongeza mapenzi, ukiliona tu siwezi waza, kuna kitu siwezi sahau na kupenda kweli, hilo siwaze tu. Ah, watawezaje kulivunja ili penzi? Watawezaje lawi na mie? Watawezaje? Ah, wataweza. You are my Valentine, Valentine, you are my Valentine, and we are me, you are my Valentine, Valentine, you are my Valentine.
Umesema unaitwa nani?
Kiss
Kiss Boy kutoka Kibaha. Maili ngapi ulisema? Maili moja. Bana, asante kwa kushiriki. Una asilimia zako of course. Mbona unataka kuondoka? Una asilimia zako, umejitahidi. Zidisha mazoezi. Endelea kujitafuta. Mimi upande wangu sijakupata vizuri, ila endelea kujitafuta. Kiss Boy, au sio?
Salimie maarifa.
Kwa alivyovaa huyu ni kiboko. Yaani itakuwa ni noma, lakini unakuja kukuta muonekano na kinachotoka mdomoni vitu viwili tofauti. Watu wengine wanakuja kuja kukujaribu, anakuja anachekesha, vibweka kibao nini. Of course ndo chachu ya mashindano yenyewe.
Baby, you should let me know. And I know that ukinitenda utaniumiza roho. Maana si unajua we kipenda roho, kuwe kuna mvua jua, we baki hapa kando yangu. Iwe shibe njaa basi nile nawe, kama kuna huzuni karaha, we ndo faraja yangu na siku za furaha.
Ngoja kwanza Otieno.
Nawe.
Naona kabisa unatetemeka hivi. Yangu. Ah, vibe la kutetemeka.
Vibe ya
Yaani nakuona unatetemeka, yani mic naiona kabisa iko hivi. Kwa hiyo Otieno samani.
Ndio.
Oh, Martin Otieno eh?
Ndio, Martin Otieno.
Hivi wewe umesoma, una elimu gani?
Mimi hapa nimeishia kidato cha 4.
Kiingereza kinapanda lakini.
Kiingereza yeye kinapanda.
Sawa sawa.
Kinapanda.
Sawa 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 sawa.
Na Kijaluo.
Sasa kama Kiingereza kinapanda.
Ndio.
Naomba nataka unisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Kama Kiingereza kinapanda, maana umeongea mwenyewe.
Kweli kweli kabisa.
Hebu nipatie kwanza kirefu cha UTI.
UTI. Kwa ninavyovijua nitakwambia, ila kwa ambavyo sivijui naweka nukta.
Ah, umesema unajua Kiingereza. Otieno vipi bwana?
Another question.
Hebu tuimbie wimbo mwingine kwanza before tujaenda kwenye another question.
Mimi ningeomba kitu Martin. Si ndio? Otieno, nipe kitu. Unaimba Unachana, unaongea, unafanya nini?
Mimi naimba.
Unaimba. Sasa jaribu kuimba sasa.
Sawa sawa.
Kwa sababu unajua mwenyewe kuna watu unajua wanasemaga kuchana au mtu ambaye anafanya hip hop na anaongea haraka haraka.
Ndio.
Ndio anakuwa hip hop.
Okay.
Lakini sasa wewe jinsi unavyofanya unaongea badala ya kuimba. Mimi nataka wewe uimbe. Yaani imba. Yalaze hayo maneno, yani yalaze hivi hayo maneno kwa sababu ukiyasimamisha hivyo unakuwa unaongea sasa. Mambo vipi?
Okay.
Yalaze yawe mambo vipi? Yalaze.
Sasa wewe hujaelewa. Huyu umesema anayechana anaongea haraka haraka.
Kwa hiyo maana anachana.
Huyu anaimba haraka haraka.
Kwa hiyo inaitwa hiyo kuchana haraka haraka. Sasa sikiliza.
Kuimba haraka haraka.
Basi fanye mimi sasa
Anataka aimbe taratibu.
Niimbe taratibu.
imba.
Imba.
Haimaanishi vyovyote lakini nataka uimbe.
Niimbe. Sawa sawa, nimekupata bro.
Twende mzee wangu.
94 Machi 15 beginning of my worry. Na nilipozaliwa nkadondoka chini, hakukuwa na kitanda kwa wodi. Basi mgongo wa mama nkaufanya godoro, na kilichonikuza miogo na viporo.
Umeelewa sasa?
Nilipelekwa shule ila bado nikawa mtolo. Kiingereza nicho kariri labda tomorrow ama today. Zikafika tamu ya kubare, nikayajua mapenzi, nikagundua bila pesa si ya uwezi, ni ujinga.
Otieno.
Twende nyingine, twende nyingine.
Unajua hujajua mimi Otieno ananifurahisha kitu kimoja. Anaimba kama anakuchungulia hivi.
Unamsikia? Unamsikia Otieno?
Sasa sikiliza. Imba kitu kingine, unaweza kufanya kitu kikubwa wenyewe. Na mimi naona una kitu kikubwa.
Ndio ndio.
Hebu piga kitu kingine inawezekana ikawa bora kuliko kile ambacho
Usimuogope Otieno.
Ngoja, Otieno twende mwanangu wewe.
Usimuogope Otieno.
Nisikilize mimi.
Kitu kikubwa una brother.
Ujue labda naweza kama tulia.
Ngoja.
Twende.
Ngoja, kitu kikubwa Otieno una. Wewe weka mic hapo, kama unajua kuyarudi yarudi.
Kuna kitu mimi unajua kuna kitu kimoja staji labda akirudia kuna kitu kimoja anacho, wewe msikilize kwa makini.
Kwa makini.
Kwa makini. Hebu twende.
Basi twende.
Iko kitu.
Mimi Otieno ili unitumbuize. Piga ule staili yako ya kuchungulia ile. Umeua. Tuondoke baba. Pointi zangu mimi nitazipatia kwenye kuchungulia. Tuondoke.
Na samani, naomba.
Confidence sasa, usianze kuogopa na wewe unaangusha pugu huko ujue.
Sawa sawa, hamna shida brother.
Pugu nakutazama sasa wakati huo.
Sawa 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 sawa. Mwenzako zikianza stori za mapenzi, mfano wa kwanza ni wewe, hadi marafiki zangu wananicheka. Na ukumbuka ushenzi tulofanyaga mimi nawe, mwenzako najionea vibweka. Acha waseme maneno ni
Basi basi basi. Unaweza ukalaza watu kaka.
Umeua hapo kwenye umeua hapo.
Umemaliza hapo.
Safi sana mwanangu. Asante kwa kushiriki.
Asante kwa kushiriki mwanangu.
Asante sana.
Omba Mungu achoke, au sio?
Najua kwa watu ambao watachaguliwa kwa ajili ya ushindi na mimi ishara nipo.
Unajiona kabisa pale kwenye ushindi.
Najiona kabisa mimi ni mshindi kwa sababu ninajiamini na hizo sababu, kwa sababu riziki anatoa Mwenyezi Mungu wala tu binadamu. Najua Mwenyezi Mungu atanifanya niwe mshindi.
Sauti Search 2023.
Oh yeah.
Noma sana.
Mwanzo gwa safari nikala naho miaka kenda e. Uwiza bila dosari nokumya mambo agolevezya e. Nigahaka yambe ufumile. Hokendera kosowa mina kuwela mwekolime. Kuhambe kama suho e. Ila mwichane uvila uvila ukaleta gansao. Vivi kuvidukila mbele vikale vize nangabuye. Ila mwichane uvila uvila ukaleta gansao.
Say Lion Simba.
Say Lion Simba. Ilibidi tu useme tu Simba.
Sema Simba.
Say Simba.
Simba samani.
Haya, twende.
Yes.
Huko nyuma umebeba nini?
Huku na piscina na kiredio cha kufanya mazoezi.
Kama ni
Say Lion Simba.
Umejipanga?
Kutoka Tabora wewe. Ule wako niangushe, mimi mwenyewe nimetoka Tabora ujue.
Tabora Unyamwezi.
Ule wako niangushe, mimi mwenyewe nimetoka Tabora ujue.
Usijali, kwenye asali, kwa asali penyewe pia mzimu.
Asali.
Kuna asali.
Kuna asali, hem patia asali.
Hebu imba kwanza, unaweza kutulainisha kwa asali baba.
Mmeshasema sema mkavimba vimba mkanuna gai. Na kunibadili jina mkanita mimi eti kibakai. Na wapa moto so kitoto
Watu tumbo joto do to do. Nyinyi vijana wacheni sifa kuposti mapicha ya kutisha. Mimi napita nasafisha mwaka huu mbona mimi na nyinyi vijana wacheni sifa kuposti mapicha ya kutisha.
Sikia vijana, acheni sifa posti mapicha ya kutisha.
Mimi napita nasafisha mwaka huu mbona mimi nawamisha. Aye, cheza kama roboti. Roboti. Ati mbeho kari vaikoti.
Twende tunakuja kwa
Vaikoti.
Mm.
Cheza kama roboti.
Kama roboti sasa.
Roboti. Mbeho kari vaikoti. Vaikoti. Shuko shu.
Oya, mwanangu.
Hem, twende hapo. Hem, rudia hapo hapo. Shuku shu.
Nirudie.
Shu twende.
Shu shu shu.
Shuku shu.
Hadi style unazo mzee. Hiyo ni ngoma yako.
Hii ya kwangu kabisa iko YouTube.
Na okay.
YouTube ipo.
Hebu tuimbie ngoma ya mtu mwingine.
Yes. Ya mtu mwingine.
Copy tu, copy ya mtu mwingine.
Unajua mtu wa Tabora bwana. Unajua huwezi kushindwa kumjua msanii wa Tabora ambaye nyinyi Tabora mnamnini.
Yes.
Hebu imba wimbo wa msanii.
Tazama leo ninaleta furaha, hivi ninaimba, ila moyo wangu umejaa majeraha kwa yalonikumba. Tazama leo ninaleta furaha.
Yeah, okay.
Thank you, thank you.
Lion.
Okay, thank you.
Kivumbi.
Asanteni. Oh baby leo, leo tu ni leo. Nataka kila kitu kifanyike leo, leo, leo tu ni leo.
Leo. Leo.
Au vibe linakata mzee.
Leo.
Naweza nikakupigia hapa biti.
Hapana, hapana. Unapiga biti. Okay, thank you. Hip hop tunaruhusiwa.
Chana baba.
Idhibe na vuja kivingine tena MC inaporomoka na unisikize napokuja. Suzi nyago cha msingi ni kueleweka, life like honi haina budi kuwajibika. Usiniteme mkali labda nataka nifeli. Nitie dosari nizidi andika mashairi, mistari migumu hadi bubu anatia midadi, hapana kunihukumu wakati mziki kwangu jadi.
Sasa ulikuwa unatuchelewesha nini bwana wewe, bwana wewe Lion bwana.
Kumbe huku ndo kwako sasa.
Lion mchanaji unatuimbia rafiki yangu. Nimekutesti tu.
Okay, thank you sir.
Kumbe uko vizuri bana.
Yes.
Wewe msanii gani wa hip hop unampenda Tanzania?
Eh? Eh?
Msanii gani wa hip hop unayempenda Tanzania?
Young Killer.
Young Killer. Hebu imba nyimbo ya Young Killer.
Young Killer. Ongea Kinyamwezi.
Unampenda? Na yeye mwenyewe anakuona hapo. Kwa hiyo ukikosea nyimbo yake utakuta amekuchamba Insta huko.
Anachamba Insta?
Shusha.
Twende hiyo ngoma ya Young Killer.
Sawa, naomba niimbe ya kwangu nyingine.
Nataka Young Killer.
Nataka Young Killer.
Nyingine.
Sasa ndio imbe moja.
Sasa tupe moja sasa.
Au mimi nitoke nichukue mic hapo nje nichane.
Njoo.
Nenda sasa.
Haya sasa
Nenda.
Chana kwanza wewe. Mimi nikija hapo unajua mimi nitachaguliwa wewe utatoka wewe ujue.
nenda kamwamshie.
Haya sawa. Sili wali sili ugali, msosi wangu ni makoko. Nina pawa nyingi mje ndani machoko. Nilishaga sota sana Gongo la Mboto, nimeamua kutulia ndani ya mji wa Toronto. Nyinyi watoto, mimi wa moto. Nilishaga sota sana.
Hiyo sio Young Killer hiyo.
Young Killer hiyo.
Hiyo Young Killer hiyo.
Tumekwambia Young Killer.
Basi poa bana. Bwana Simba tunashukuru.
Ngoja kwanza Simba ujue, ngoja kwanza Simba. Mbona unataka kulia ndugu yangu?
Simba anatuzingua. Tumwambia Young Killer anachana ya kwake.
Huyu jamaa yuko serious, mimi ndo kidogo naweza nikabadilisha mambo. Asali uko nayo hapo?
Na?
Asali ipo kwenye begi.
Ipo.
Hebu nigee kidogo.
Ah, sio hapa sasa.
Sasa una mimina hapa kidogo bro.
Ipo kwenye range kule nje.
Enje.
Umekuja na lenji?
Ipo kwenye range kule nje.
Acha bwana.
Sauti Search 2023.
Oh yeah.
Sikuwahi kuexperience huku kwenye mashindano utakutana na wasanii tofauti kidogo. Kuna watu wanafanya comedies, kuna watu wanafanya vitu vingi vingi kiasi, wanafurahisha, wanachekesha, wana
Kama blechi. Ubavu zako. Unasubiri nyimbo ya Killer. Umefeli. Nimesema nimekuja kuuliwa, sija kuua.
Kweli nilikuhoji pale ukaniambia umekuja kuuliwa hujaja
Kuuliwa, sija kuua.
So kinyonge.
Next time walioko ndani kule naomba wanisamee, yani kama wananiangalia hapa, naomba wanisamee sana.
Kwani
Nilichokifanya kule sijafanya kitu, yani kama vile nimetaka kucheka tu.
wewe unawaahidi kwamba utawaandalia kitu cha moto zaidi ya hicho ulichokiona?
Naenda kuandalia na hii saizi hivi naenda kuandalia.
Basi haya, mimi nikutakie kila la heri.
Karibu Dr. Tata Auto Spare Part. Sisi ndio mabingwa wa kuuza spare part za magari aina ya Tata kwa jumla na rejareja. Tunapatikana Temeke, Sudan. Wasiliana nasi kupitia nambari za simu 0765311838 au 0717028503. Karibu tukuhudumie na tukupe kilicho bora kitakachofanya gari yako ionekane kama mpya. Karibu sana.
Penzi langu limekosa umaarufu kwa sababu sina hela. Oh binti Maringo, oh, hapa nilipofika panatosha, nisijefuga ugonjwa nikakosa.
Ah, inatosha, inatosha. Usio kafuga ugonjwa kweli bwana, kumbe ulikuwa hujapoa, hasira zilikuwa kwa ndani, sio?
Kiukweli mashindano kidogo hivi kama ni magumu hivi, kwa sababu mmekuja watu hapa wanaimba, lakini wengine pia hapo serious. Lakini pia kitu ambacho kimenivutia zaidi siku ya leo, nimeona new generation ambao wengi wao ni vijana ambao wana sauti nzuri, wana tone nzuri, ambao ukiwasikiliza au kama wakipata nafasi kukaa kwenye sehemu hivi waseme yes, huyu anaweza kuja kuwa mwanamuziki.
Penzi langu limekosa umaarufu kwa sababu sina hela. Oh binti Maringo, sifa za uzuri wako zilinifanya niingie kichwa kichwa bila kuuliza. Oh, hapa nilipofika panatosha, nisijefuga ugonjwa nikakosa dawa. Dada Kawasaki alinikanya hapa mjini, nenda pole pole, utavamia walanguzi wa mapenzi, waikange roho yako inyauke kama mti. Maringo binti Maringo, nitakukumbuka daima. Maringo binti Maringo, nitakukumbuka daima. Kwenye kitabu cha kumbukumbu mateso yako dada nitaandika ye kwenye kitabu changu.
Mimi nimekupa yes, naongea na nimependa kwa sababu wameimba muziki wa dansi kijana
Kwa kuwa wewe mdansi yani.
Yaani ameimba kitu kizuri, mimi nimependa.
Muda wa kufurahi ndo sina, leso imeshazoea ladha ya machozi yangu, kabla jua halijazama natumia.
Wewe wimbo unatuimbia nani?
Ni wa kwangu.
Nataka utuimbie nyimbo ambayo tunaweza tukawa tunaifahamu.
Naifahamu, ikawa rahisi kidogo.
Sasa unanuna nini? Au nadhani hata mimi napenda? Nishazichoka na mimi mboga za majani kila siku mlenda. Siko juu siko chini, niko nusu sado. Sio wa 10 si 70, ngoma ngumu bado. Kama ibada na swali sana usiku wa manane, tena nafunga na suna, mambo bado bado mwana wane, na yanazidi kuguma.
Fresh. Safi mwanangu. Mimi kwangu fresh.
Asante. Shukrani.
Tukutane tena baadaye.
Asante.
Mimi pia kwa upande wangu kufanya kazi nzuri sana. Alafu nimependa hata ulivyoimba nyimbo ile ya wazee. Isipokuwa tu ulikuwa unaacha baba nyingi, yani unaacha gap gap nyingi, ile inakufanya pia uweze, yani ukose zile njia ambazo labda kwa namna moja nyingine ningesema nikupe nafasi nzuri sana. Lakini unaweza ukafanya vizuri zaidi next time.
Actually naweza kujitetea kidogo. Naacha baa kwa sababu I was to go with beat, lakini naacha nafasi kwa sababu ya muda. I can leave the gap ambayo iko kwenye beat ya muziki, lakini naikwepa kwa sababu ya kutaka nisitumie muda mwingi kuimba kama ilivyo.
Kwa hiyo na maana wewe kwa mzunguko wa melodi zako au mzunguko wa uimbaji wako hauwezi kukidhi kwenye zile nafasi.
Hapana, naweza, lakini naacha kwa sababu ili niende na muda. I can't sing on the rhythm, on the beat, lakini naacha kwa sababu nataka niimbe ili usikie sauti, lakini nisicheleweshe muda.
Sawa.
That is why.
Uko sawa.
Sawa.
Amekueleza kitaalamu kabisa. Yaani kakuelewesha kitaalamu.
Sawa,
Tena nikadadavua yani vizuri kabisa.
Actually hiyo kitu inaitwa time signature. Unaweza kaikwepa time signature ili kuonyesha sauti ikoje kwenye arrangements za melody zake, lakini unaweza ukaenda na time signature kama either unasikia mziki au unaamini kwamba mtu anayekusikiliza anasikiliza time signature. Kwa hiyo
If it's 4-4 au 4-3 hivyo. Na huo ndio muziki ambao mimi niko comfortable sana. Muziki wa dance ndio general muziki ambao mimi naupenda and I do it perfectly, I know.
Kwa nini uko hapa?
Unajua fursa, tunavyozungumzia fursa ni kile kitu ambacho unaonyeshwa na mtu alafu unatakiwa ujaribu bahati yako kama unaweza kufikia pale ambapo watu wanataka ufanye kitu fulani. So niliposikia Enoch Bella anatafuta watu wawili kwa ajili ya kujiunga naye kwenye band, na mimi nafanya band, nafanya live performance, nafanya muziki.
Unafanya live performance kumbe?
Yeah, mimi ni live performer, solo artist wa kuandika, recording artist na studio yangu pia.
You are artist.
Yes.
You don't need to select music.
That is all.
Sasa kwa nini umeselect?
Sija select. Yani
unatufundisha nini hapo sisi tunataka tukuchukue kwamba tumchukue mtu wa dance peke yake?
Nafanya muziki wowote ule, sichagui muziki, lakini nafanya muziki wa dance kama genre ya muziki ambayo mimi ndio
anaupenda.
Anaupenda, yuko sawa.
Sasa ni kama chakula.
Sawa, sawa.
Anapenda wali, lakini kila pilau ndo anaenjoy zaidi.
Anaenjoy zaidi.
Hapana.
Uko sawa.
Unajua unaposema kwamba mimi nakuwa niko perfect, maana yake nikikuletea taarabu hapa you will be not perfect.
Hapana, I do it perfectly also. Lakini
sasa ukutakiwa kubali kwanza, kubali ukutakiwa kusema ukiimba muziki fulani wa perfect.
Sawa, hapo nimekosea.
Kwamba wewe unaweza ukawa uko kwenye level yako unajua huo muziki, lakini sisi tunaufanya kila siku. Kila kuna sasa hivi mpaka nimefika hapa nishatengeneza muziki ndo nikaja hapa.
Okay.
So wewe unaponi approach mimi you don't need to kuniaminisha kwamba when I do this nakuwaga niko perfect sana. No, no, no. Do your best approach, lakini unaweza, uko vizuri.
Mnataka nini kwa kijana mnamtia wenge namna hiyo?
Umeona uwezo wake, sio lazima umjaji.
Sawa. Mambo poa.
Poa poa poa
Mbona nimekwambia mambo vipi unastuka unaangalia?
Nilikuwa
Lazima ashtuke, wewe unaona kama
sijajua kama nimeshtukizwa.
Madini gani haya?
Ndio.
Madini gani hayo umevaa?
Hii hapa ni gold.
Gold au sio? OG.
Yenyewe kabisa mwanangu.
Sio yenyewe sana. Unaweza ukavaa hata miaka miwili.
Hiyo
Bei gani hiyo? Nikitaka kama hiyo bei gani?
Hii mimi nanunua bei ya jumla kwa sababu nafanya kazi ya urembo, kwa hiyo naweza nikakwambia nimeinunua shilingi 10,000.
Bei gani? 10,000.
Ya jumla.
Lakini bei ya dukani inakuwa ni zaidi ya hiyo hapo.
Sawa, tuseme hivi, hiyo gramu ngapi?
Hii hapa haina gramu yoyote.
Sawa bana, tuimbie bana, tusikie.
Mbola ukungu kwa mboni ya jicho, hilo siombe kipele kwa pani, maana chumvi ya jasho ni ngumu kuimiliki donda. Uliza nilicho nacho tangu kwa cha kisogo shambani, zaidi ya kubeba mizigo kuchoka ni siri ya punda. Napambana kukicha ila balwa tafadhali sioni, nadhalauliwa na ndugu ni sawa mjini nachofanya wakioni. Matatizo shida na dhiki kukomaza roho.
Sasa
na kiulizo,
tuimbie ngoma ambayo tunaijua.
Hiyo nyimbo yako eh?
Tuimbie ngoma ambayo tunaijua. Yoyote tupe kibao tu.
Song yani.
Them say woman place na for kitchen. Say she supposed to fry all the chicken. Not supposed to take for the meeting. Concern herself for the cleaning. Yo, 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 my mother is a woman. You cannot talk like this. Yo, yo, Rihanna is the woman. Eh, eh, eh. I say, call it for daddy. Oh, I need for daddy. Control it, mami, oh. I want to teach you the dance, yo, eh. Chiki chiki kopewa. Tomato wantana melao. Maponi na dance killer. Potato dance do shakarawe, eh. Chiki chiki kopewa. Tomato wantana melao. Ah, dance killer. Potato dance do shakara. I treat my baby equally. She cook for me nkwobi.
Sawa, sawa.
Sawa sawa, watu wasikilize ndugu zetu hapa.
Nigeria.
Au ngoja kwanza, kuna kitu kwa kitu mimi nimekiona kwake.
Pale.
Huwa anakufaa sana huyu. Jambo lako lile.
Kwa nini?
Mzee, mimi nimekusikiliza. Najua kila mtu akusikiliza hapa.
Ndio.
Uwezo wako umeonyesha una kitu. Lakini na imani kitu hiko kikiongezea ufundi zaidi kitakuwa kitu kikubwa kuliko ulichokifanya sasa. Uwezo nao, fanya vizuri. Mimi bwana umefanya vizuri lakini bado kwenye kitu ambacho mimi nataka. Sijui.
Mimi naahidi kwamba kwa vile nimeshtukizwa na hii taarifa nilipata kwenye redio juzi, kama ningekuwa na mazoezi ambayo nilikuwa nimejipanga kwa muda mrefu, huenda ningefanya kikubwa zaidi ya hichi hapa.
Hata Mungu aga akutaarifu kama anakuletea hela au anakuletea majanga mzee.
Ndio.
Kwa hiyo hapo nafikiri taarifa umeipata ndio maana umekuja.
Yaani taarifa umepata. Kwenye redio.
Okay, poa.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Plan B.
Plan B.
Plan B.
Hata kwa njia nyingine.
Kwa hiyo sasa hapo naamini kwamba ukifeli hapo kuna plan B unayo.
Anasema kuna plan B. Anasema taarifa imekuja ghafla kama chafya.
Si ndio maana plan B.
Mimi unajua wakati naanza muziki, yani kabla hata ya kupata nafasi sehemu ambayo ilinifanya kufika hapa nilipo, siku tunaambiwa bwana kuna kituo kinachukua watu. Yaani ndio siku hiyo hiyo. Sina mazoezi, sijui muziki ni nini, lakini nilikuwa tunajiimbia tu shuleni. Siku hiyo hiyo nikatoka sijui hata Mikoroshini wapi ilipo. Lakini nikajikuta naijua Mikoroshini. Mimi nimetoka zangu Zanzibar huko, mwisho wa siku nikaja Chang'ombe Unubini, lakini nilijua Mikoroshini na nikufika na nikafanya kitu. Ila kuna kitu kimoja tu nilikikosa. Lakini juhudi zangu zikanifanya vitu. Kwa hiyo wewe pia next time pia jitahidi, kwa sababu taarifa tayari unayo. Najua utarudi tena, utarudi tena. Utafika mbali pia. Kwa hiyo jaribu kuongeza juhudi zaidi. Una uwezo ukifanya utakuwa mzuri zaidi hapo ulipo sasa.
Okay brother, shukrani.
Upande wangu nimependa jina lako kuliko uimbaji wako.
Sauti Search 2023.
Kula chuma hicho.
Sogea kidogo. Sogea kwenye mstari hapo.
Hebu ngoja mimi kwanza nikusalimu. Ndio. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Naitwa nani?
Naitwa Husna.
Husna. Unatokea wapi?
Natokea Mbagala.
Yaani mimi ninahitaji nikupe nafasi nzuri sana upendeleo. Umejitoa, unajiamini. Safi sana. Unahitaji kutuimbia nini leo?
Naambia Bongo Flava.
Haya, tuimbie Bongo Flava.
Mimi bila we mimi siwezi, sauti narudia, mapenzi siwezi, nakumbuka uliniambia siwezi, siwezi, sauti narudia, mapenzi siwezi, nakumbuka uliniambia. Naona kama dunia imesimama, nimeibeba kichwa.
Husna.
Dunia imesimama.
Husna. Hebu kwanza yaani naona kama unaimba huku unaogopa.
Mafia.
Asikutishe huyu mandevu.
Mafia.
Eh?
Mwache Enock Bella mjaji.
Mimi niliomba nimsalimu, nimkaribishe.
Huyu endelea kumkaribisha na umsikilize.
Mwacheni kumena msikilize.
Twende mpe maelekezo.
Husna, hebu tuimbe nyimbo nyingine
Ewa.
Ambayo sisi tunaijua.
Lakini fanya best zaidi. Mimi najua una uwezo mkubwa.
Wewe si unaimba kule mtaani kule kuna vile vigodoro au si? Si ndio? Jana kwa jana au si? Jana. Najua huo.
Acha bana. Ndio maana nakuhofia ni.
Za KM pale.
Ah. Kweli?
Au si za KM?
Kweli?
Sababu
Unaunganisha doti wewe.
Isije kuwa mwanangu umempigia simu, umekuja naye wataingia washiriki watatu, wewe wanne.
Hamna bwana.
Sasa mbona umejua hadi alipotoka?
I say baby, uwe ndo unanifaa, kukuacha siwezi wala kukukataa. I say baby, yeah, yeah, uwe ndo unanifaa, kukuacha siwezi wala kukukataa. Nilitamani mpenzi uwe nami, baby, I'm your dad, baby, nataka.
Tosha. Kusikia bwana. Sawa. Nenda ufanye mazoezi. Si unapenda kuimba? Unapenda muziki? Tafuta mtu fanya naye mazoezi akuelekeze namna ya kuimba, namna ya kutoa sauti, sauti yako iwe na punch kidogo. Sawa? Tutakutana siku nyingine, sawa? Haya, asante.
Husna, usalimie Mbagala eh?
Mimi nimependa sauti yako. Haya.
Sauti Search 2023.
Oh yeah. Shamba la babu nalima, nivune muhogo na shina, niwe tambarare na milima, kufika kilele nazima.
Asante sana. Wanasema usijaji spika kutokana na udogo au urefu wake, kwa sababu mlokozi tu ndo anajua siri itatema kwa kiwango gani voko. Kutoka Tabata shule ni mmoja kati ya washiriki tuko nao hapa. Huyu kanifurahisha kidogo, kapiga miondoko fulani ya Kiafrika. Mbona nasikia una nyimbo moja tu wewe? Kweli hizo habari za kweli? Una nyimbo moja bwana, nimesikia eh? Unayo nyingine? Kidogo tu, kipande kingine.
Tuonyesha juu.
Jamani, amenikatalia kidogo tu basi. Mpaka juu.
Kidogo tu. No makanja wetaliwa yeyushe.
Naitwa Mafia, unaitwa nani?
Sisi asilimia ngapi zinafahamu?
Vicky.
Ndio.
Tano.
Yupi?
Iliyotoka
Alotoka.
Hello.
sio mbili.
Hello.
Karibu Vicky. Wewe unaimba mziki gani Vicky?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Unatokea wapi?
Tabata shule.
Tabata shule?
Ndio.
Pale mnapofanyaga mazoezi pale.
Ndio.
Hebu nionyeshe mambo ya Tabata shule.
Vulindela wema mkomboti eunyana wami haleluya shada namla vulindela wela mangabuza subando mona nyana wami tatile benginga ngemolo mangoti unyana wami ujongile this time makafele uzendoshedi uzemshode ngashade senamlanje debesit unyana wami lisoka debesi angeka jare vulindela vulindela we mamkomboti vulindela ye kila umona.
Au bosi utaelekeza.
Alafu huo uchuchumaji wako. Umeniua.
Chokozi wewe.
Hebu tupe wimbo mwingine.
Rafiki yangu mpendwa, naja kwako siku nyingi wanipokea kwa uzuri siku zote, wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho kwako sawa, waniombea Mungu moyoni.
Mtu anafurahia umenyamaza.
Mbona umekatisha bana?
Nipe kidogo.
Endelea hapo hapo moyoni, moyoni.
Hapo hapo.
Moyoni mwangu najua nina rafiki yule wa kweli, hakuna yule ambaye hatakuja kati yetu. Wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho kwako sawa, waniombea Mungu.
Kweli?
Oh, kuna watu na viatu Penda maendeleo. Ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani.
Ngoja Viki. Huyu anafurahia sana kama amekulipa hela ya show. Ndio kitu ambacho mimi kimeniuma.
Ana kitu
Msanii wangu alafu unafurahia vipi?
Shapata management tayari.
Bwana Viki una energy, unafaa vizuri. Niliponiambia Tabata shule nikajua ni mazoezi. Nikajua tu ni mazoezi. Na nimependa kingine pia unajua una kitu kinaitwa song selection. Unajua nyimbo za kumwimbia mtu kumshawishi. Yaani kuna nyimbo ambayo ukiimba kwa sababu mtu anaijua ni noma hiyo nyimbo, afu unaiimba sasa.
Ni kwenye nini?
Japo hujaziimba kuwasahihisha walioziimba, lakini nimependa hiyo kitu ambayo yani nimependa hizo nyimbo ambazo umechagua. Na pia unajitahidi, yani mtu akikusikia anavutiwa na wewe. Ndio maana hiki kibaba kilikuwa kina enjoy. Ungekiacha hiki ungeimba mpaka saa 12.
Na laiti kama ningekuwa nina hela leo basi ningekutunza, ila mpaka sasa hivi bado sijaokota pesa.
Au mimi atanirudishia nikutuze.
Nikiokota.
Sasa kuokota tena. Watu wengine hapa mjini. Hebu tumsikie bwana Enoki hapa.
Mimi nimependa jinsi unavyojiamini, umeonyesha ulicho nacho, lakini kikubwa pia nilichofurahia kuona umefunguka. Yaani haujajibana kama huyu jamaa aliyetoka hapa wa wapi Wa Kigoma.
Kigoma.
Yaani umejiachia, umefunguka. Alafu napenda jinsi ulivyofanya, umefanya vizuri, lakini pia kingine umechagua nyimbo ambazo unazimudu wewe mwenyewe. Safi sana. Mimi nimeona uko sawa.
Kama kuna mtu moment yangu ya mwisho ule sasa alikuwa ni mtengeneza mikate. Nikampa hadi nauli, yani maana yangu nikimaanisha kwamba ninakupa hii nauli usirudi tena. Wewe kaendelee kutengeneza mikate.
Mimi ni mapenzi ni kama bahari, ukisazama ndo basi umepotea. Kumbe mwenzangu alikuwa na tanali, badala ya kuzama mikwangu akaelea, akawa ananidanganya, nikiwa nazana nanipenda sana. Mikwanja kamwaga mama, japo soki vile la kwangu ya maana.
Hapo hapo.
Akawa ananidanganya, nikiwa nazana nanipenda sana. Ona mifedha nkamwaga mama, japo soki vile la kwangu ya maana. Wakaja wajinga kamchukua, wakamuonga honga, mwisho wakamnunua.
Unaitwa nani boss?
Naitwa BIG Black Knight, natokea Kigamboni.
Unaitwa
BIG Black Knight, natokea Kigamboni.
BIG?
BIG
Black Knight.
Black
Knight.
Black Knight.
Basi
Black Knight, Black Knight.
Black Knight.
Night.
Night.
Alivyoanza sasa mimi kwa labda anasema ambulance.
Kivumbi leo. Black alafu ni night. Yaani ni dark. Kubaliana na wewe.
Yaani usiku wa manane.
Kwa hiyo jina lako lote hilo.
Yeah, BIG Black Knight.
BIG Black
BIG. Mbona sasa wewe sio mnene? Au umekonda?
Yeah, nimekonda.
Vitu vimeingiliana kidogo. Sawa ndugu yangu. Hebu tuonyeshe una nini sasa leo BIG. Kigamboni unajua wapo kuna watazamaji wengi wa Kigamboni wanakutizama hapo, wanajua ndugu yetu BIG.
Hata tuangusha
vyema.
Alafu
vuka maji wewe. Umelipia pale.
Kuna mshiriki mwenzio wa Kigamboni ametoka sasa, na imani wewe yani unaweza ukaiwakilisha sasa, fanya yeye wewe ukiondoka ondoka kidedea.
Deko navyodeka kama mtoto, takubembeleza mini wako. Oh, nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo. Oh, maumivu ya mapenzi naogopa sana, hata wivu ninao kwani sina roho ya chuma na kusi
BIG noma. Sasa mimi kuna kitu unajua kwa nini nimekwambia uimbe wimbo wa pili? Ni kwanza hata nikusikilize kwamba kupungua kwa mwili wako kulisababishwa na nini. Umesikia ulivyoimba nyimbo ya kwanza nikajua ni mapenzi ni ndugu yangu yamempiga.
Mpaka mwili ukapungua akawa tena ni bigi jina. Au ulivyoniambia deka nikaona hey, mwamba tena na deka tena. Au utakuwa ulipigwa tukio. Sasa hivi sasa ndo unaanza kujirudi taratibu, si ndio?
Yeah, kwenye situation za maisha huwa kuna vitu vinatokea. Kwa yeah, ni maisha.
Ah, ni maisha, sio mapenzi. Mapenzi nayo yapo kwenye maisha pia.
Ni moja wapo, lakini hawezi ukatilia maanani maana muziki ni kitu kingine na mapenzi ni kitu kingine.
Ah, wewe kabila gani?
Yeah. Mimi Msukuma.
Wewe Msukuma.
Yeah.
Wasukuma mtaniua leo. Au mmejua kama mimi ni Msukuma mwenzenu ndio maana mnakuja kunipiga hivyo?
Hatuwezi kuwa bro. Hapana. Mimi ni mimi na wewe.
Umenikataa? Umenikataa?
Sijakukataa.
Mimi Msukuma mwenzio huwezi kujua bana.
Okay.
Mimi Msukuma mwenzio bana, huwezi kujua.
Sawa.
BIG. Wewe umeishia kidato cha ngapi?
Nimesha form 3 kwa sababu ya situation za wazazi, kwa hiyo sikuweza kuendelea.
Okay. Okay, pole sana. Pole sana. Sasa hivi Dar es Salaam unajishughulisha na nini?
Oh, huku ni mtaalamu wa mambo ya beka.
Ah. Kwa nikisema kwamba leo nikwambie ukija tena, ukirudi tena, nikikwambia uje na mikate unaleta hapo uliotengeneza mwenyewe.
BIG anawatafuta watu hawa.
Ah? Safi sana. Bana ndugu yangu, wewe ni Msukuma mwenzangu, kukujaji nitakuwa kama nalishusha hadhi kabila.
BIG, mimi nataka uniletee mikate tu ukirudi tena. Hayo yote tu. Mchango shilingi ngapi? Niletee 3,000 miwili. Nakupa usijali. Kutoka tu hapa nakupa.
Sasa mimi sikiliza. BIG. Mimi nataka umesema mikate unauza shilingi ngapi? Mpaka 3,000. Hamna 5,000. Boxers ruhusu. Sasa njoo uchukue hela hapa, lakini next time ukirudi uje na mkate wangu hapa. Mimi nakupa na nauli. Ni mmoja 3,000, yeye 2,000 ni nauli yako. Kigamboni kwani shilingi ngapi nauli? Unajua maana ya mtu anayekupa nauli? Maana yake ni nini? Asante sana. Karibu.
Yes, bado hii ni Sauti Search 2023 na tupo Tabata Hotel, nipo na mshiriki namba 15 brother. Karibu hapo, tueleze ndani kumekuwaje mambo?
Fresh.
Ndani vipi?
Ndani kwa moto, lakini joto tunakabiliana nalo lilokuwepo ndani.
Kwa hiyo wewe umeua.
In short ni kwamba nimejaribu kufanya ninachokiweza. Yeah, lakini na imani nimefanya vizuri kwa kiasi nilichoweza mimi.
Sauti Search 2023.
Oh yeah. Maana ni wambea mashira wadu unavonipendi na wauma, mara macho mbele macho nyuma, zidisha upendo wapate oma, tupendane kweli kinoma, nipe nipe nifunge.
Basi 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 basi. Wewe mwanangu unatokea mitaa gani usema?
Tokea Manzese hapo.
Wewe ni mwenyeji wa wapi mzee?
Mimi mwenyeji
Mkoa ni Dar es Salaam hapa?
Kutoka Kigoma.
Kigoma.
Yeah.
Urakome?
Yeah, ndakomeye.
Yaani mwanangu hapo unavyoona tukikuchukua sasa hivi kwenda kuchapa chupa fulani vizuri. Sasa hivi hapo ulipovaa tukachapa chupa linanyooka ujue.
Hatuhangaiki nguo nyingine.
Kigoma mzee kwenye kuvaa sio watu wa kuchezea wewe. Umejipata. Sasa unaimba muziki gani kaka?
Bongo Flava.
Hebu tuonyeshe.
Cha kwanza siongei mabebi boo. Kwanza umeumbikwa chini mpaka juu, hata kama siongei waseme tu, maana ni wambea mashira wadu. Unavonipendi na wauma, mara macho mbele macho nyuma, zidisha upendo wapate oma, tupendane kweli kinoma noma, nipe nipe nifunge magoli, ukumbini chumbani paka jikoni, nipe nipe nifunge magoli, ukumbini chumbani paka jikoni, chini juu peleka peleka chini juu ahe, chini juu nogesha nogesha chini juu ahe, minapewa upendo wa Kikuu bebi wangu sufupi kama kiriku, namuwazia chini ye paka juu, asiponiona ni puresha juu. Vizuri vinono napatiwa, kwenye baridi kali nakumbatiwa, ananitaga bebi namwitadia, nikishika kiuno analegea, nipe nipe nifunge magoli, ukumbini chumbani paka jikoni, nipe nipe nifunge magoli, ukumbini chumba.
Ona. Kwani wewe unaitwa nani umesema?
Vivan Voice.
Unampenda sana Rayvanny, si ndio?
Vivan Voice.
Yeah.
Ndio maana nimeona hii nyimbo yenyewe umemwibia Melody.
Never, never.
Yeah.
Umemwibia Melody mzee wangu. Hebu tuimbie nyimbo ya mtu yoyote ambaye unaipenda.
Mbona naipenda. Mapenzi chenga yakikupiga na salenda, wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa. Mapenzi chenga yakikupiga na salenda, wengi wakipendwa wanasahau kuna kutendwa.
Unapo kama Fernando ujue.
Wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unapomoka, kinachoponza wengi ni moyo, wakikalia kutikavu unadondoka.
Msanii
Wapi mkandarasi wa moyo, ukuta wa mapenzi unapomoka, kinachoponza wengi ni moyo, wakikalia
Kalia kutikavu
kalia kutikavu.
kutikavu unadondoka. Umejisifu umempata, kumbe aromwacha mufata, anachotaka
anamfuata.
Yeah.
nakipata, wanasema wala na taraka. Umejisifu umempata, kumbe aromwacha mufata,
Oya, fresh mwanangu. Oyo.
Vanny Boy.
Boss.
anachotaka nakipata, wanasema wala na taraka, naogopa.
Imba.
Na unaogopa kweli hapa.
So unamkataje mtu hajamaliza?
Umenifurahisha, yani nakwambia hivi kwa maana ukate. Yaani pia unaonyesha hivi yani kwamba na mimi pia inabidi nizime.
Yaani wewe ufanye hivi ndo akawa anashuka yani.
Kausha.
Ah, hiyo namba kujaji Star J.
Mimi namwachia Mafia bana, jaji.
Wameniachia mwenyewe.
Tunamwachia Mafia.
Nafurahi kuwaona
Si unasikia jina lake tu.
kwa mara ya kwanza kutana na Enock Bella ambao yani namfuatilia sana mtandaoni, nishawahi kumkuta Facebook hivi nikamtumia SMS sema hakunijibu da.
Shukrani sana.
Unajisikia vibaya sana.
Jamani, msanii anayemkubali sana tangia utoto wangu namtazama yeye.
Shukrani sana.
Kama Mkongo huyo.
Njoo njoo mshike mkono, njoo mshike mkono.
Shukrani sana. Mbona si karibu? Basi karibu kabisa pale kidogo.
Bana, hebu mpe mkono bana.
Ala si akupe mkono basi Enock Bella.
Oh, habaria.
Fresh brother.
Fresh eh?
Yeah.
Unajua Facebook wanatumia wasanii wengi, alafu kuna wengine wezi pia. Kuta Enock Bella alafu kumbe sio.
Brother, naomba nishike mkono.
Ndio hivyo nimekushika.
Nisaidie yani hata bure yani mimi nikae tu nijue kwamba nafanya muziki. Nishike mkono, aliyekuwa anashika mkono brother, nimewapoteza.
Basi limeisha hiyo. Unajua hapa tuko watu wengi sana. Kuna producer, kuna manager, lakini pia huyu umeona huyu ana vitu vingi naye huyu anavifanya, kuna maana amekusikia, mimi pia nimekusikia.
Na simu, karatasi, maji hapa.
Lakini pia kuna wananchi wanakutazama pia.
Yeah.
Kwa hiyo wewe usihofie. Uko sehemu sahihi. Sawa brother.
Brother, naombeni msaada wenu.
Hamna noma mwanangu.
Haina noma.
Pamoja.
Unataka kuongea na mimi kitu?
Ila mwanangu nini unajua? Nimependa sana design ya kiatu chako mwanangu hicho.
Kwa hiyo raba hiyo.
Yaani kama buti fulani hivi.
Kama nataka kutoka hivi alitoka.
Kwani wewe unaishi hapa Dar es Salaam?
Brother, nimekuja kwa mambo ya muziki hivi ili nijitafute. Kumbuka siku ya kwanza kuja nimeibiwa begi
Wapi?
Sinza.
Du.
Hapo hapo nikapata msaada ili nifike Chiwata, mtandao wa Wasanii Tanzania. Sasa hivi namba ya hapa nimepewa na Peter Joseph Mwenda. Alikuwa mwandishi wa habari zamani. Sasa hivi ndo amenishika mkono, naishi kwake.
Sasa.
Ananisaidia kwa alicho nacho hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, silipi kodi, ananisaidia hivyo ya.
Pambana mwanangu.
Sema nilikuwa naomba mnishikie mkono.
Yaani wewe kushikwa mkono ni rahisi kwa sababu wewe mwenyewe umejipata ujue kwenye kuvaa.
Amepambana sana.
Wow.
Sasa anapenda muonekano, nionekane so mtaani kila mtu anajua kwamba huyu ni mtu fulani. Yeah.
Hapo hata bebe haziruki.
Never blaza, sasa hivi natafuta wanawake baadaye.
Basi poa mwanangu.
Kavaa pants white, kafunga nini white, yani nikajua huyu leo kivumbi hapa. Najua si unajua wale watu kutoka Kigoma kule karibu na Kongo leo atatupigia vitu vyake.
Bana da jamaa lakini nikaja da bana. Ndio hivyo bana. Ila fresh bana. Iko hivi, mimi ni judge, ila watazamaji na wafuatiliaji wa shindano hili ndo majaji pia, majaji wakuu, yani hao ndo majaji wakuu, kwa sababu wakipiga kula wao sisi hatuna tutakachopinga.
Ah, never. Kwanza mi napenda sana muziki, kwa hiyo yani ni rahisi sana, so Vivan.
Tukumbushe jina, unaitwa nani?
Vivan Voice.
Vivan Voice.
Yeah.
Wamesemaje majaji kule ndani?
Majaji wamenisikiliza na wasikiliza waamue.
Comment yao ilikuwa ni nini kwenye kitu ambacho umewasilisha?
Wamenisikiliza, wameniuliza mambo mengi, kwa hiyo nimewajibu. Mimi nawasikiliza waamue, sina mambo mengi brother.
Na imani akija tulia, tulia. Tulia. Ngoja muone Jux. Tulia.
Naitwa Rashid Yasini Mapigi kutoka Tabora.
Kutoka Tabora.
Tabora Ulaya.
Tabora jirani yake fulani hapo.
Nyamwezi OG kabisa.
Sasa mimi ndio yule dogo nilikuwa nawasiliana na yule blaza hivi kutoka Tabora ndio mimi.
Sasa hapo usianze kujipiga kampeni kabisa.
Sawa,
maana shanza oh brother mimi wa
nimemjuza tu.
Kwamba ndo yeye.
Kwa yani yako mage kama akwa unatia huruma hivi fulani.
Upendeleo fulani umetoka mbali mzee, Tabora sio mchezo.
Umekuja ulikuwa short maana yake kama kuna jogging hivi mwanangu.
Kutoka Tabora mpaka hapa?
Hapana kwa.
Sawa.
Okay.
Umesema unaitwa
Rashid Yasini Mapigi au jina la usanii natumia kama Mr. White.
Mr. White.
Mr. White.
Safi sana Mr. White. Hebu tupe vitu.
Baby ukiwa mbali na mimi nakosa faraja. Nisiwe kama wale walomgoja Yesu paka leo bado hajaja. Nimemisi kiuno chako na kukushika mapaja. Japo ni mgonjwa sugu ila kwako nitapata faraja. Basi niahidi lini utarudi, umenipiga kigaidi, sikufanya makusudi. Basi jitahidi baby, wefanya urudi, maana pweke umesiti.
White, hebu tuimbie wimbo wa mtu ambaye sisi tunaweza tukawa tunaujua.
Yeah, oya mitano toka hadi Paris wanauza gongo, hata we mkwele huwezi ishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha akasonga tu. Ili sabuni zisiishe situlinyoa madongo, tukala malaki tukawa wachezaji nondo.
Unajua wimbo nimetengeneza mimi ujue. Unapoimba hivyo unajua unanichanganya ujue. Unajua unanichanganya, hebu uimbe vizuri bwana. Utanilipa gharama zote za studio wewe.
Yeah, oya mitano toka hadi Paris wanauza gongo, hata we mkwele huwezi
Paris.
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 Amna usimnyamwezi na nyinyi vipi?
Kweli mjamwezi. Paris.
Leta vitu.
Mwezi twende bwana, endelea leta vitu.
Oya mitano. Yeah. Oya mitano toka hadi polisi wanauza gongo, hata we mkwele huwezi ishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha akasonga tu. Ili sabuni zisiishe situlinyoa madongo, tukala malake tukawa wachezaji nondo. Tumetokea bongo, maisha yanasonga tu.
Wachezaji wa nondo.
Nondo.
Bana, hii clip mimi nampelekea Kontawa hii. Naomba mnitunzie hii clip nampelekea Kontawa hii.
Sorry brother, lakini naomba nafasi na niendelee.
Imba kitu kingine. Afu hivi unaweza kurap?
Yeah, vizuri sana.
Hebu rap.
Dada samani minomba nicheze nawe, michezo ya taekwondo, michezo ya para nawe. Mapema nikaanza kurusha mawe, yani uzuri sura yako ndo lonifanya nipagawe.
Sasa ulikuwa wapi?
Mkono taratibu nikamvuta, nikacheki kuna kule nikambana kwenye ukuta. Hey, mbona leo hata juta, nikaanza kuporomoka kidume sijaweka nukta. Nahisi Asha nielewa, nikajaza namba simu faster faster, sikutaka kuchelewa. Mpaka sasa mimi nahisi ngekewa. Okay, ni kwa sababu tu ya uzuri alopewa. Mademu akali ni watoto akipale, hii ni ngoma ya wakubwa na watoto akalale. Show zangu hela situko mpaka mishale.
Mr. White, ulikuwa unachelewa kutuchania, we ni mchanaji. Lakini kwenye polisi wanauza gongo.
Wachie wenyewe, endelee kuuza.
Wapi?
Naomba nafasi na kidogo.
Tuchanie wimbo wa mtu ambao unahisi tunaujua. Unasikia ulivyochana, mimi nataka uchane lakini wimbo wa mtu. Mimi mwenyewe nimetoka Tabora, kwa unavyoimba, yaani umeimba wimbo wa msanii ambaye umeutengeneza mimi, alafu umetokea Tabora, yaani unanitia hasira. Ukiimba vibaya mzee, sitokuelewa.
Kampiga kofi kwanza pale.
Hebu leta mambo.
Usiogope sasa, usiogope wewe kuwa free.
Jishike tena kwanza ili nyimbo hiyo sasa. Unaona kama akijishika hivi.
Hebu mpele zoezi lako la kupumua lile.
Inawezekana labda kuna kahofu umekimeza. Hebu vuta pumzi kwanza.
Okay. Kwa hivi kwa sababu maana
Huyu anasema kijishika ndo.
muda mrefu sana kutengeneza
Akijishika.
Wanasema kijishika kama ndo.
ngoma zangu. Alafu kubwa zaidi mimi wasiandikage, kwa hiyo natumia muda mwingi kutengeneza ngoma kichwani. Kwa hiyo
Ah, hujui kusoma?
amna, najua kusoma vizuri sana.
Ah, hujajiwekea utamaduni wa kuandika
Unajua kusema kweli?
Sawa.
Ya vizuri sana sekondari nimesoma nimemaliza. Isipokuwa kwenye kuandika huwa nachelewa.
Sikiliza brother, maneno mengi huleta fitina na chuki. Fanya kitu kimoja.
Ya.
Kuna nyimbo ya mwana hip hop gani?
Sema kama ana dispute hivi afu ndo.
Kama ni Darasa, umeona kama ni Darasa au kama kina Lunya au kama kina nani, yani ngoma, yani ni ngoma gani ambayo wewe unaweza kuichana vizuri rap?
ya rap unayoipenda.
Okay.
Alafu nahisi pia unaiweza.
Afu una relax tu unaichana vizuri.
Karibu homeboy, tunaishi giza na mtaa unaitwa Makoroboi. Usione mjanja kwa shangaa maisha mjini kumchana fundi kitanda la usiku analala chini. Uswazi kwetu sometimes kuna mambo ya kiwaki, boda boda wali chips ila anapakia mishikaki, njoo uone mabafu mafupi my dear, unaweza ukawa unaoga huko ukimtongoza mpita njia. Hawajui kupenda madada, unajali pesa na
Sawa.
Ngoja kwanza, wewe umetokea Tabora sehemu gani?
Tabora Urambo.
Urambo.
Urambo huko karibu na Kaliua huko.
Ya.
Urambo mzee wangu.
Kina Mzee Kapuya huko.
Sasa ulishai kujuaga kama Mafia ametokea Igunga Tabora?
Ndio nafahamu leo.
Ndio nakujuza, lakini sasa kwa nini unafanya hivyo ndugu yangu? Mimi wa Tabora ningefanya tu namna yoyote hata upate ka nafasi, lakini ulivyofanya sasa mimi nitafanya
Kweli brother. Ni kitu kingine yani ndio leo
Alichoka namna ungefanya wakati sisi tumelala.
naomba nafasi.
Eh?
Yaani
Tukupe nafasi tena ukirudi utaua.
Naua vizuri sana. Yaani
Sawa. Asante kwa kushiriki. Next time ukija tutaona uwezo wako.
Why jogging mwanangu?
Bro, mimi ni blandi, japo na pesa ndogo ndogo ila na kitambi. Nishajipata lapa fulani loko ila sigambi, na ukijikompea nami ujue umenyea kambi. Hey, tafuta pesa wanangu, tafuta mshiko, tafuta ndizi na soda wanangu, nimeona diko. Tafuta peace yenye sauti ya mashiko, napika utamu wa sukari watoto mtalamba mwiko. Marapa feki mko kapa, marapa vesi zangu kama fimbo, sona kuja kuwa chapa. Ukicheki nimejaza kama mkapa, nikivuna tango polisi wanyimi, mimi nakuja tu na wapa.
Arudi kwa vigezo gani?
Kwa kuwa watu wa Tabora.
Wa Tabora.
Hapana kwa kweli.
Nikamwambia labda siku labda tulikuwa tumelala.
Ameniua alivyoimba polisi. Anatoka Gogo. Alikuwa maneno.
Majaji wamesemaje?
Niko vizuri.
Wewe ulichagua wimbo gani?
Mimi naimba Bongo Flava, hip hop, whatever.
Nasema ngoma ambayo uliimba kule juu uliwakilisha ngoma gani?
Mimi kule juu bwana niliwakilisha kuna ngoma inaitwa Mimi na Wewe.
Mimi na Wewe.
Yeah.
Hawa ndio washiriki wetu ambao wameshiriki kwenye Sauti Search 2023. Vyuma kweli kweli wamepatikana hawa bana. Jamani yaliyomo yamo.
Yamo, yamo, yamo.
Yaliyomo yamo.
Yametosha, yametoshea.
Tumeridhika tunaenda robo fainali au turudie mchakato?
Hapana, tuko vizuri.
Tumeridhika. Tumeridhika na kura zimepigwa, kwa hiyo
Tumeridhika sana.
Sawa.
tupo sehemu nzuri.
Sawa. Basi hivi ndivyo ambavyo ilikuwa na tulikupa taarifa mapema kabisa kwamba tunachoenda kukifanya sasa hivi ni hatua ya lala salama. Mchakato wa awali umeenda kukamilika kama hivi ambavyo umeshuhudia. Kura zako ni muhimu sana na tunakushukuru sana kwa wewe ambaye umepiga kura yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. What next?
Kitu kikubwa ni kwamba kura zako zitaheshimiwa, na kama ulisahau kupiga kura, hii ndo nafasi ya mwisho kabisa. Ili mradi tume nakili pembeni nani ambaye anafaa kuingia hatua inayofuata. Kwa hiyo piga kura vizuri, piga kura mara nyingi uwezavyo, lakini usichague zaidi ya watu wawili, kwa sababu tunatafuta watu wawili tu ambao watawakilisha wenzao kuingia kwenye bendi kubwa kabisa, bendi ya Enoch Bella. Mimi niseme tu kifuatacho ni robo fainali itakuwa live hapa hapa, na sisi tutahakikisha kama TBC2 na kama wajumbe wako vinara kwamba tutakuletea matangazo haya mubashara kabisa.
Mimi niseme tu ya kwamba ninawashukuru wote waliokuwepo pamoja nasi kuanzia mwanzo ili kuturahisishia swala zima la kuchuja ni nani aende kwenye robo fainali.
Ni nani anastahili, ni nani baadaye atakuja kuwa mshiriki au atakuja kuwa mwanachama wa hiyo bendi ambayo Enoch Bella The Base, sauti hizo mbili ambazo anazitafuta. Kwa jumla wewe watatu, na wewe ukiwa mjumbe wetu makini kabisa, umetuwezesha kufika hapa na utatuwezesha pia hapo baadaye kujua hata jina la bendi litakuwa ni jina gani.
Shukrani kubwa kabisa ziende kwa wadhamini wetu. Dr. Tata anapatikana pale Temeke, Sudani. Ndio bingwa daktari huyu wa vifaa vya magari aina ya Tata. Wewe una gari yako aina ya Tata, aina yoyote ila ya Tata, fika Temeke Sudan ili uweze kupata huduma hiyo. Huduma zake ni nzuri sana na zinatekelezwa kwa wakati, lakini vile vile unapata kitu chenye uhakika, vitu bora, quality ya hali ya juu. Golden.
Zima hoteli zote, washa moja tu ambayo ni Tabata Hotel. Tabata Hotel ni sehemu ambayo ina upoaji mwingi sana, ni sehemu ambayo hata ukiingia watu wanakuheshimu kwa sababu ni sehemu ambayo imejiheshimisha kutokana na burudani na huduma pale zinazotoka, kwa sababu huduma zinazotoka pale zenye hadhi ya kiburudani, kwamba pale ukienda hata umeenda kufanya kikao, basi kinakuwa kikao kama burudani, kwa sababu unaburudika kwa kile unachokifanya kutokana na mazingira wezeshi kabisa ambayo utayakuta pale Tabata. Kikubwa ni kusisitizie pale kuna huduma ya vyumba vya kulala na maanisha malazi, lakini pia vyakula vizuri sana ambavyo ni tofauti tofauti, wewe mwenyewe utaamua lunch, dinner au breakfast unapata pale vizuri. Lakini pia kuna vinywaji, huduma ya vinywaji nikimaanisha siku hizi nasema lounge, mambo kama baa fulani hivi inakuwa ndani imetulia, ina upoaji.
Yeah.
Kwa hiyo yote unayapata Tabata. Na Tabata Hotel pana swimming pool ambalo mchana ni swimming, usiku tunafunika kwa sababu ya kuruka debe, na hatuna ratiba maalum. Tuko Dar es Salaam kutumia pesa, Dar sio sehemu ya kutafuta pesa. Sisi tunakuhakikishia Jumatatu mpaka Jumatatu burudani mwanzo mwisho. Tunachobadilisha sisi ni ladha tu. Leo tuko na dance, kesho lege, kesho hivyo. Yaani sisi ni mwendo wa kubadilika burudani. Tunasisitiza ni kwamba Dar ni sehemu ya kufurahia.
Wanasema hakuna baba mwenye gari, lakini kuna baba mwenye nyumba. Sasa mimi ninawatambua wenye magari.
Na wenye magari.
Ah, wewe sasa unawapa heshima hao.
Slogan mpya.
Yupo baba mwenye gari
Yupo baba mwenye gari na mama mwenye gari yupo.
Makaba.
Asikwambie mtu kwamba oh, sijui nyumba hapa mjini, nyumba yako utafika.
Nyumba ikupeleke Kariakoo.
Nyumba ikupeleki Kariakoo, lakini unaweza ukalala kwenye gari.
Sawa.
Asante.
Aya, sawa. Mimi ni kukumbushe tu ya kwamba wewe mwenye gari yako ambayo ina changamoto yoyote au hapo baadaye ikipata changamoto yoyote, sehemu ni moja tu, HRM Used Spare Parts. Yeye anapatikana Ilala. Unafika pale unapata spare part kwa ajili ya gari yako na mambo yanakuwa safi tu, unazidi kuwa mwenye gari, sio mwenye gari bovu, ila mwenye gari, heshima yako.
Mimi nasema I'm so excited to be here. Kiukweli. It's been a while, it's been a long time, it's been a minute.
Yeah.
So finally let me thank you guys.
Let me tell you one thing, man.
Kwa sababu unajua hapa sasa tunakwenda kwa Kiingereza kwa sababu Joyce ameona kabisa.
This is no. This is not a joke.
Unajua toka aja zamu yangu unajua.
This is not a joke.
Eh?
Even me, I'm so excited to be here.
Journalist.
Yeah, I'm so happy.
You know, it's been a minute.
Yes.
Yeah.
It's a long time since episode 1 up to this finally.
It's not a joke, man.
Yeah, it's not a joke.
Not easy.
Yeah, we had very tough situation to find those people who are now tunaona hapo kwenye TV.
Yes, who are now?
Bwana.
Who are now?
Oa, tunakuja bwana, tunashukuru sana.
Yeah, it's a good thing.
It's a good thing, yeah. It's good. It's so good to be true, you know.
Mbona yeye anaishi akiona hapa?
I'm happy. I'm happy like never seen before.
Bwana, asante sana, tumekuwa na watu wengi ambao tumeshirikiana nao kwenye mchakato huu wa awali kabisa, kuanzia Chief Judge Enoch Bella ambaye ameonekana mwanzo mpaka mwisho, yupo Ananias Edgar, au sio bwana eh? Yuko pia producer Mafia wawili ambaye alikuwepo pia hapo kwenye mchakato mzima wa kufanikisha hawa watu tunawapata, lakini bila kusahau wenzetu ambao walikuwa wamedili moja kwa moja upande wa sauti akiongozwa na Badman Mlocos, Good Luck pamoja na watu wengine tofauti.
Producer, maproducer wawili pia pale.
Timu ni kubwa sana.
Madam Betha.
Madam Betha, Kevo Makeup, au
Kevo Maker.
Yeah.
sio bwana eh? Lakini bila kusahau Bernard Mkasa, yeye ndio Switcher wetu pamoja na editor kuhakikisha unaona hizi picha zote unaona zinakwenda hapa zinakwenda hapa, yeye ndo amefanya huo utaratibu wa kukamilisha haya mambo yote. Anaitwa aka Baba Neema huyu bwana.
Ah, okay. Baba Neema. Sio Baba Kijacho kama mimi.
Abigail.
Maana mimi Baba Kijacho.
Wewe Baba Kijacho.
Baba Neema. Kweli wewe.
Basi huyu bwana Baba Neema.
Baba Neema au Baba Abigail, utachagua mwenyewe utampa jina gani.
Abigail,
Yote ni sawa.
Yote yake.
Mmenitesa sana Kiingereza, mimi niwaambie tu merci beaucoup. Merci beaucoup.
Sawa.
Merci beaucoup Mwasi Kitoko, merci
Sitaki kuwatambulisha mimi. Wewe Baba Kijacho aka sio Baba Kijacho.
Ngoja niwashukuru basi kidogo. Merci beaucoup Mwasi Kitoko.
Basi ndo nini? Ay.
Merci beaucoup Lebugal Haja le credible.
Hapo sasa ni Bukavu Kongo. Ndio.
Merci beaucoup mimi mwenyewe kwanza Golden Journalist asoma.
Bamutu Bakongo.
Nisema asante sana.
Golden amekaa amefikiria anatupigia sehemu gani Kongo.
Kijana mtanashati. Wapi? Sasa ngoja niwaambie ni kitu kimoja. Mimi kwa kushukuru, msanimalize kwa kujitambulisha au kushukuru?
Vyovyote vile.
Mimi niseme, unajua kushukuru ni kuomba tena. Sasa mimi nashukuru kwa sababu naomba tena uendelee kuwa mdau wetu, kwa sababu uzuri ni kwamba hapa TBC2 ya kijanja zaidi, kila kitu kilicho bora kinachohusu burudani utakipata hapa. Tunafanya kama sisi, hatufanyi kama wao. Ndio maana ni sisi tunaifanya hizi kazi.
Kuna zile graphics pia zile, kama unaona kuna ka video fulani kanapita na hii nembo hapa, anaitwa Pasco Kabobe Mutalemwa Baba P.
Baba P. Apio wako wengi sasa hivi. Asema Baba Penuel.
Atalia huyo msipompa shaura zake.
Sema Baba Penuel, Baba P wako wengi sasa hivi.
Baba Penu
Bwana, nakubali. Kwa hiyo Pascal ametisha sana kwenye upande wa graphics na nini.
sana.
Na watu wote ambao wamefanikisha matangazo haya, kama hatujawataja basi mtuwie radhi. Mimi naitwa Haja kwa niaba ya timu nzima, paneli ya watangazaji hapa. Tunasema tunawashukuru sana na tukutane kwenye hatua ya robo finali.
Sasa zamu yako. Tazama kipindi cha Sauti Search kila Jumamosi saa 3 usiku, marudio Jumapili saa 8 mchana na Jumatano saa 2 kamili usiku hapa TBC2.